Habari ndugu msikilizaji, karibu kwenye sehemu ya tatu ya simulizi nzuri inaitwa Tuli. Tulipoishia mara ya mwisho tuliona kuwa Tuli amekuwa kijakazi wa Gerard, na hivi sasa Gerard amepata wageni na kati ya wageni hao ni Frank. Frank yule ambaye alikuwa ni mtoto wa Mr. Deo. Tuendelee. Nilishtuka sana na kujikuta nikianza kutetemeka, lakini jikaza tu na kujiweka sawa kisha nikawahudumia. Karibuni sana. Niliwakaribisha kwa kupiga goti moja. Ah, bro, kumbe Tuli upo naye nyumbani? Aliuliza Mr. Mark ambaye alikuwa ni bosi wangu katika ile ofisi ambayo alikuwa akishirikiana na Mr. G. Lakini pia Mr. Mark ndo alikuwa mmoja kati ya wageni hao. Katika wageni hao sita, watatu niliweza kuwajua vizuri kabisa. Kulikuwa na Mr. Mark, kulikuwa na Alex, lakini pia na Frank, mwanaume ambaye hakuwahi kutoka kwenye akili yangu. Ni vile tu tumetengana na mimi sio level yake. Muda wote huo Frank alikuwa kimya akiniangalia sana. Sikusita kusalimiana na Alex, mkaka ambaye nilimzoea sana na alikuwa ni rafiki yangu. Nipo jikoni naendelea na shughuli zingine. Karibuni sana sana. Niliwakaribisha na kuondoka kwa mwendo wa haraka. Kumwona Frank kulitosha kabisa kuchanganyikiwa akili yangu. Moyo wangu haukuacha kumpenda Frank hata siku moja. Ni vile tu nilimchukia kutokana na maneno makali ambayo alinipatia siku ile ya mwisho ambayo alifunguka kwa kuwa hanipendi mimi hata siku moja. Tuli, uko sawa? Mbona kama unatiririkwa na jasho jingi sana mwilini? Jackie, mfanyakazi mwenzangu, aliniuliza. Ah, niko sawa, ni vile tu hivyo nikapata wasiwasi. Oh, pole. Tuweza kuandaa chakula na kukitenga mezani. Muda wote ambao nilikuwa nikikatiza sebuleni, Frank hakuacha kuniangalia. Aliniangalia mno pasi na kunimaliza. Bro, umempenda nini? Maana unamwangalia mtoto kila pande. Mmoja kati ya marafiki hao aliuliza. Guys, kwanza niwatambulishe maana wengine hapa mnawajua, lakini huyu ndio amekuwa mgeni kwetu. Alizungumza G kisha akainuka na kuja kunishika mkono na kunifanya niogope mno. Huyu ni mdada wangu mpya anaitwa Tuli. Ni kazuri kama mnavyokaona, lakini kama mambo yatakaa sawa, ndugu yenu ikitaka kuaga ubachela, basi nitaaga kwa ajili ya huyu binti ambaye bado anitaki kabisa. Alizungumza G na kuwafanya rafiki zake kucheka isipokuwa Frank ambaye alikuwa mbali sana kimawazo. Sema ni chombo kweli. Hapo bado hana matunzo. Akipata bro, unatakiwa kuwa makini sana na kutafuta walinzi wa kutembea naye. Tuli, hawa ni marafiki zangu wa kufa na kuzikana. Huyu hapa anaitwa Mr. Mark, bosi wako wa zamani, najua unamfahamu. Huyu mwingine anaitwa Alex. Huyu ni kichaa wako. Huyu pembeni anaitwa Saleh, ameoa huyu, asije akakudanganya. Huyu mwingine anaitwa Side na huyu ni Mike. Na huyu mwamba hapo mwisho ambaye hanaga mambo mengi sana anaitwa Frank. Sema huyu mwenzetu anaishi Mbeya huko. G alimaliza utambulisho wake na kutoa mkono wake kiunoni kwangu. Nashukuru kuwafahamu, nilizungumza huku nikiinamisha sura yangu chini. Kitu ambacho nilitaka kusahau jamani. Frank tutakuwa naye hapa kwa muda wa siku kadhaa, sijui ni wiki. Alizungumza G akiwa hana uhakika wa siku ngapi ambazo Frank atakuwa hapa. Mwezi bro, si nimekuambia nasoma mazingira, nikielewa nahamia jijini, alijibu Frank huku akiwa analazimisha tabasamu. Baada ya utambulisho nilirudi jikoni ambapo mimi na wafanyakazi wenzangu tulikuwa tukipakua chakula na kuanza kula. Baada ya kumaliza kula, nilitoka nje na kwenda kwenye banda la kuku wa kisasa ambao G alikuwa akiwafuga, na nilienda kwa ajili ya kubadilishia chakula na maji. Nikiwa busy na majukumu yangu kwenye banda la kuku, nilishtuka sana baada ya kusikia mtu akizungumza nyuma yangu. Kwa nini unaonekana kudhoofu sana? Niligeuka na kuangalia ni nani ambaye ameniuliza hayo maswali. Kitendo cha kugeuka tu, nilikutana uso kwa uso na Frank ambaye nilimwangalia kwa muda kisha nikageuka na kuendelea na shughuli yangu. Hautanijibu? Frank aliniuliza. Ni muda wangu wa kazi na sio muda wa kupiga soga, nilijibu kwa hasira. Hasira hazitakusaidia Tuli. Ni hali ya mazungumzo tu na sio ugomvi, alizungumza Frank kwa upole sana. Sauti yake ya upole na utulivu ilinikumbusha mbali sana. Nilikumbuka kipindi kile ambacho alikuwa bega na bega na mimi, kipindi ambacho nilikuwa napitia shida na yeye ndiye alikuwa mfariji wangu mkuu na akanifanya nimpende sana.
Sikujibu kitu zaidi, nilitoka nje nikiwa na ndoo ya maji na kumwacha Frank kwenye banda la kuku akiendelea kushangaa. Nilichota maji na kurudi nayo kwenye banda la kuku. Vipi, watoto wanaendeleaje? Frank aliuliza. Frank, na naamini ya kwamba unaelewa kuwa mtu akikaa kimya ni wazi kuwa hahitaji kuzungumza na wewe. So kwa sasa naomba uniache. Frank hakuwa mkaidi wala king'ang'anizi kama G. Hivyo alifungua mlango wa banda la kuku na kutoka nje. Majira ya saa 3 usiku wote waliaga na kuondoka huku akiahidi kurudi tena, na kwa upande wa Frank yeye ndo alikuwa mgeni wa kudumu kama mwezi hivi humu ndani. Nikiwa chumbani kwangu, G alikuja na mashuka ambayo alipofika tu akanitupia usoni na kuzungumza. Kamtandikie Frank haya mashuka chumbani kwake, nina imani hayana mavumbi. Sawa boss. Nilijibu kwa heshima na G akatabasamu. Nilienda chumbani kwa Frank ambapo nilimkuta akiwa busy na laptop yake. Cha kushangaza alikuwa akiangalia video ambayo aliwahi kuwarekodi watoto wangu kipindi kile ambacho tulikuwa na ukaribu. Samahani, nimekuja kubadilisha mashuka. Ah, niwekee tu hapo nitatandika mwenyewe, alijibu Frank pasi na kuniangalia. Ni jukumu langu, naomba uniruhusu niweze kutandika, nilisisitiza. Frank alishindwa kumalizia neno lake baada ya kugeuka na kujua kuwa ni mimi ndio ambaye nilikuwa namuomba. Oh, Tuli, hujalala hadi usiku huu? Namalizana na hapa kisha naenda kulala, nilijibu na kuanza kufanya kazi ambayo ilinipeleka chumbani kwake. Tuli, ni nini unapitia? Mbona umebadilika mno? Sawa, bado unavutia lakini sio kama mwanzo. Ni kama umeumwa kwa muda mrefu hivi. Sura yako inakosa nuru. Frank aliniuliza huku akisogelea. Nilitandika kitanda haraka haraka kisha nikataka kutoka nje, lakini Frank aliniwahi na kunibana kwenye kifua chake kwa nguvu kabisa. Mbona kama unanikwepa sana? Kwani mimi ni adui yako? Frank aliniuliza. Frank, naomba uniache nikapumzike mpaka ujibu maswali yangu, la sivyo utabaki humu ndani. We Frank wewe, una wazimu au? We Frank wewe, una wazimu au? Hujui kuwa hili ni eneo langu la kazi? Please, usiniharibie kibarua changu. Nilimfokea na kumsukuma na kutoka chumbani kwake. Nilifika kwenye mlango wa chumba changu na kusema kwa muda, mwisho niliingia chumbani na kumkuta G akinisubiri. Umechukua muda mrefu sana, ulikuwa unafanya nini? G aliniuliza. Nilikuwa najaribu pia kumfutia vumbi maana chumba chake hatukuwa tumefanya usafi, nilijibu ingawa ni kwa kudanganya. Kesho asubuhi nitamfanyia usafi unaoeleweka. Frank ni mwanangu sana, ni mtu ambaye tunaelewana kuliko washikaji zangu wote. Sawa, nilijibu na kupanda kitandani. Hali ya G kuja kulala chumbani kwangu ilikuwa hainishtui tena wala kunipa hasira maana nilishazoea. Niliamua tu kupokea majukumu yangu. G alinifanya mimi kama mke wake. Mchana alishinda na mimi kama kijakazi wake, lakini pia adui. Lakini usiku alinifanya mimi kuwa mtu wake wa karibu ili tu kuweza kutimiza haja yake ya kimwili. Siku ziliendelea kwenda na hatimaye Frank aliweza kufikisha wiki moja tangu afike kwenye nyumba hii. Kama ujuavyo, mjasiri aache asili. G alishindwa kabisa kuficha chuki yake juu yangu. Ilifika kipindi alinipiga hata mbele ya Frank. Frank alishindwa kabisa kuvumilia manyanyaso ambayo nilikuwa napitia, na muda mwingi alitumia busara zake katika kunigombelezea. Hivi Tuli, haya maisha kwa nini umeyakubali? Mimi ninachojua kuhusu Gerard, hakuwahi kumheshimu mwanamke katika maisha yake. Kuna kazi nyingi huko nje, kwa nini unang'ang'ania sehemu ambayo unadhalilika na kunyanyasika? Alizungumza Frank pale tu alipopata muda kuzungumza na mimi. Ulikuwa ni muda wa mchana na nilikuwa nikiandaa chakula. Siku hiyo G hakuwepo nyumbani. Alienda kazini kwake ambapo alidai kuwa ana kikao cha muhimu sana. Lakini pia pale nyumbani alibaki mlinzi, mimi pamoja na Frank, kwani wakina dada wengine waliweza kupata likizo yao wiki moja. Katika wafanyakazi wote mimi ndiye mtu ambaye nilikuwa na ruhusa ya kutoka kila Jumapili na kurudi Jumatatu. Lakini wenzangu walikuwa na likizo ya wiki moja baada ya kila miezi mitatu. Wewe kukaa kimya sio jibu. Nataka kukusaidia Tuli, hebu zungumza kitu. Frank aliendelea kunilazimisha mimi kuzungumza baada ya kuona kuwa nimekuwa kimya sana. Frank, hapa anayeteseka ni nani? Ni mimi au ni wewe? Jibu ni mimi. Nikuulize, mimi ni ndugu yako ndugu? Hatujashia hata ukoo. Ni nini hiki ambacho kinakuuma sana juu ya maisha yangu? Tuli, usije ukanijibu kama hivyo tena. Mimi niko hapa kusaidia tu, sawa? Sio kitu kingine. Haya baba, sihitaji msaada wako, unaweza kwenda.
Frank alijitahidi sana kutaka kujua ni kitu gani napitia, lakini niligoma kabisa kumwambia. Ilifika kipindi akataka kunitorosha kabisa, lakini nilikataa kabisa. Kuna muda pia nilitamani sana kutoroka, lakini sasa niliwaza naenda wapi nikiwa na watoto wangu. Niliwaza pia kuwa G ni mtu mkubwa sana, atatumia pesa zake kunitafuta na kunipata. Ilifika kipindi Frank alichoka kabisa kuniuliza na kususa na kusema kuwa hataniuliza tena na atafocus mambo ambayo yamemfanya aje Dar es Salaam. Siku hiyo nikiwa zangu jikoni na wafanyakazi wenzangu, simu yangu mwaya ndogo tena mbovu mbovu ambao betri lake la simu ilishikiliwa na raba bendi iliweza kuita, na nilipoangalia alikuwa ni Tusajigwe ndio alikuwa anapiga simu. Kwa haraka nikapokea na kuuliza, mnaendeleaje? Nilimuuliza Tusa kwa sauti ya kawaida kabisa. Dada, mimi naogopa sana. Hali ya Doto sio nzuri hata kidogo. Hali yake inatishia dada. Ameanza kutiririkwa na damu mfululizo kutoka puani. Alizungumza Tusajigwe akiwa analia sana. Sikuwa na muda wa kupoteza, nilitoka jikoni kwa kasi sana na kwenda sebuleni ambapo nilimkuta Jane na Frank wakicheza karata. Vipi, chakula bado? Jane aliniuliza. Wakina Jackie wanaendelea. Bosi wangu samahani sana. Naomba unisaidie nauli ambayo itanifikisha nyumbani. Tusajigwe alinipigia simu na kuniambia kuwa hali ya Doto imekuwa mbaya sana na ameanza kutiririkwa damu puani. Frank alishtuka sana maana hakuwahi kujua kuwa mtoto wangu anaumwa. Kwa nini damu zimtoke puani? Amepigana na wenzie au? Frank aliniuliza kwa wasiwasi na hakuweza kukaa kimya baada ya kuwa na wasiwasi huo. Frank, ni mambo ya kawaida. Huyu mtoto huwa anakuwa hivyo mara kadhaa kutokana na kusumbuliwa na leukemia. Alijibu G kwa kawaida sana na kwa utulizo mzito. What? Frank alishtuka sana. Boss please, naomba unisaidie nauli niweze kuwahi. Niliendelea kusisitiza. Leo ndio kwanza Jumatano, sio utaenda Jumapili. G, mwanangu ananihitaji. Unaniambiaje natakiwa kwenda Jumapili? Tusa hawezi peke yake, ndio maana amenipigia mimi. Nilizungumza kwa wasiwasi na kwa hasira ndani. Nimeshasema na hii ndio kauli yangu ya mwisho, na unajua kabisa kwa kauli yangu ni sheria. Alizungumza G. Ah bro, nini hiki? Mwache bwana akaangalia hali ya mtoto wake. In fact sio kwamba aende, na sisi sote tuende tukamsaidie. Huyu ni mwanamke, mambo makubwa kama haya hawezi kustahimili. Alizungumza Frank kwa ustaarabu sana. Hakuna sehemu naenda. Frank, huyu mwanamke sio wa kuaminika hata kidogo. Unaweza kukuta hapa ameitwa na danga lake huko, alizungumza G. Muda huo huo simu yangu iliita tena na Tusa ndio alikuwa anapiga, na haraka nikapokea na kuweka loudspeaker ili wote wasikie. Dada, uhai naogopa mimi jamani. Doto ametulia sana na hawezi hata kufumba macho. Nilihisi kuchanganyikiwa jamani. Tumbo langu la uchungu likanishika kwa mara nyingine tena. Sikuwa na sababu ya kuendelea kusubiri ruhusa kwa G. Nilichofanya ni kutoka nje na kutoka kwa nyumbani hata kwa miguu ili mradi tu nifike. Frank aliweza kuvumilia, sijui ilikuwaje, lakini aliweza kuchukua gari ya G na kuja nayo. Uzuri alinikuta njiani nikikimbia kama kichaa na hapo aliweza kunipakia. Njia nzima nililia kama kichaa yani. Kwa nini hukuniambia muda wote huo? Frank aliniuliza. Sikuweza kujibu. Akili yangu ilinituma kuwa mtoto wangu ameshaaga dunia. Jamani, nililia mno. Nilifika nyumbani na kumkuta Tusa akihangaika kumfuta damu Doto na kumwamsha. Kuna muda alikuwa akimpuliza macho ili aweze kuamka. Frank hakupoteza muda, akamchukua Doto na kwenda naye kwenye gari. Safari ya kwenda hospitalini ilianza na tulimpeleka hospitali ambayo amekuwa amepatiwa matibabu na kuhudhuria kliniki siku zote. Wahudumu wa hospitali walinizoea sana, yani kuniona tu mimi, yani nimeenda hiyo siku, walijua kabisa ni masuala ya mwanangu Doto. Alipokelewa kwa haraka sana na kupelekwa emergency room. Mungu wangu jamani, Baba, usiniache kwenye hili. Nilianza kulia na kuomba kwa sauti. Frank hakuwa mbali na mimi, alinishika na kunituliza kwenye benchi, lakini pia akachukua kichwa changu na kilaza kwenye kifua chake. Kila kitu kitakuwa sawa. Doto is a fighter, atapona. Kumbuka kuwa kati ya wote, Doto ndiye mtu ambaye ni imara sana, alizungumza Frank. Turudi kwenye ukweli, Frank ni mtu ambaye aliwajua sana watoto wangu na ilikuwa ni kipindi kile ambacho tuliishi nao kwao. Baada ya masaa kadhaa, nikimaanisha masaa 3, daktari alituita na kutupatia majibu. Doto anaendelea vizuri, niseme kuwa ni mpambanaji, lakini pia ni mshtuko tu amepata kidogo, alizungumza daktari. Nilishusha pumzi ndefu sana na kushukuru. Ah, jamani. Kitu cha tofauti kwa sasa ni steji ya ugonjwa wake, yani umeweza kuwa steji ya pili kwa sasa. Maneno haya ndio yalinikatisha tamaa mimi.
Niliumia sana kuona kuwa mtoto wangu anapitia makubwa sana katika umri mdogo. Daktari, kuna kipi ambacho kinaweza kufanyika? Ukiachana na haya madawa, sijui sindano na kila kitu, nini kinatakiwa? Tulishaongea na bibi hapa na kumwambia kwa mtoto wake anatakiwa kufanyiwa upasuaji. Hii inaweza kumsaidia akawa poa kabisa. Gharama zake ni shilingi ngapi? Ni gharama kubwa kiasi, lakini nitaenda kuangalia ripoti yake na kuwapatia. Nafikiri dokta ungetupatia mapema ili niweze kuarrange pesa mapema na mtoto aweze kutibiwa kwa wakati, alijibu Frank. Nilitamani kumzuia lakini hali ya mwanangu ndio ilikuwa ni ya muhimu kwa wakati huu. Tulipatiwa taarifa zote ambapo mimi na Frank tuliongozana na kwenda benki. Lakini Frank, pesa ni kubwa sana. Hapa tuangalii pesa, tunaangalia hali ya mtoto. Lazima Doto awe sawa, lazima Doto awe kama zamani, lazima achangamke kama wenzie, sawa? Doto sio wa kulala vile. Tuliingia benki na moja kwa moja akaenda kuangalia akaunti yake. Baada ya muda Frank alionekana kuchanganyikiwa sana. Kuna nini? Nilimuuliza. Mama amefungia akaunti yangu. Niliishia tu kushusha pumzi nzito sana maana mfululizo wa matukio ulishanichosha. Mama yangu ni kama mpuuzi. Yaani unamlazimishaje mtu kuoa jamani? Niseme ukweli, mimi nyumbani nimemkimbia bi harusi wangu. Ilibaki wiki moja tu ya ndoa, kwa hiyo nikasepa. Alizungumza Frank. Sema wacha turudi kwa G, anaweza kutusaidia. Alizungumza Frank. G hawezi kutusaidia. G ana pesa sana na ana huruma sana, usijali. Najua anakufanyia matukio lakini atakusaidia. Frank, nimechoka sasa, nimechoka mimi. Nilijikuta nikiangua kilio pale benki. Frank alinishika na kwa huzuni ya hali ya juu tu tukarudi hospitali. Kwa kuwa pesa ya kufanyia upasuaji haikuwa imepatikana, hivyo ikatupasa kuendelea matibabu yake ya kila siku. Wiki nzima iliishia nikiwa hospitali. G hakuwahi hata kusogeza pua yake. Sawa, mimi na yeye hatuna ule urafiki au maelewano mazuri, lakini anashindwaje kuja kumuona mtoto ambaye anamlipia bill? Kwa upande wa Frank, yeye ndo alikuwa mtu wa kimbelembele jamani. Alihakikisha kuwa kila siku anakuja kumuona Doto na kuishia kuja tu. Alikuwa anakuja kila siku, lakini pia alishinda siku nzima na kuondoka jioni. Hali ya Doto ikawa sawa. Akawa anacheka na akawa anacheza kama watoto wenzie, na hapo tuliweza kuruhusiwa kurudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, niliweza kupata wasaa sasa kuzungumza na Frank, maana tangu tumeonana hatukuwahi kukaa chini kuzungumza. Tuli mama, pole sana, na tupo pamoja kwenye kila kitu. Nitasimama na wewe kwenye kila hatua. Alizungumza Frank na kwa utaratibu tu akiniangalia usoni. Asante sana Frank, nilimjibu tu kawaida kabisa. Tuli, najua kama mimi na wewe hatuko sawa. Najua kama una hasira sana na mimi. Naomba unisamee mama, lakini nikirudi kwenye ukweli wangu, sikuwahi kuacha kukupenda na haukuwahi kutoka kwenye akili yangu. We Frank wewe, hebu kaa kimya. Yaani akili yangu ishachoshwa na kila kitu, haswa haya mapenzi. Kila mtu ni ananichukulia mimi anavyotaka. Frank, unaongea kana kwamba hakuna kitu kile ambacho umenifanyia. Nikuulize sasa hivi. Haya baba, sasa hivi unataka kunidhalilisha kwa maneno gani? Sijawahi kumaanisha kudhalilisha katika maisha yangu. Sawa. Niliitikia tu kukatisha mjadala ili mambo yasiwe mambo mengi sana. Kitendo cha mimi kung'ang'ania wewe kingekuweka maisha yako na watoto wako hatarini zaidi. Alizungumza Frank na kunishika mikono yangu yote miwili kisha akaendelea. Siku ambayo mimi na baba tulirudi nyumbani, tulirudi nikiwa na furaha sana. Nilirudi nikiwa nimejiandaa kukuvisha pete ili uwe mwanamke wangu halali. Lakini taarifa nilizozikuta zilinivunja moyo. Mama aliongea maneno mengi sana maovu kuhusu wewe, lakini Da Grace aliniambia kila kitu. Si unajua tena, mimi pia ni mtu wa hasira. Nilichofanya ni kumfuata mama na kuanza kumfokea. Na hapo ndipo akatishia kukumaliza wewe na watoto wako, na alikuwa ana full details kuhusu wewe. Frank aliongea maneno mengi, kuna namna nilitamani kumwamini, lakini nilikumbuka jinsi ambavyo uaminifu wangu huwa unaniponza. Sawa, nimekuelewa, but mimi na wewe hatuwezi kuwa na mahusiano tena. Moyo wangu bado una majeraha makubwa mno. Kwa sasa hivi tuendelee tu na afya ya mtoto kwanza, alijibu Frank. Nafikiri na wewe ungerudi nyumbani kwenu Frank. Najua uwepo wako pia unaweza kuwa shida. Itakuwaje kama mama yako akijua kuwa umekutana na mimi huku na unanisaidia? Sitajali na niko tayari kwa chochote. Tuli, naweza kukuacha vipindi vyote lakini sio katika hiki. Niamini mimi. Sikuwa na budi zaidi ya kukubali na kumshukuru, na kichwa changu kilikuwa kizito sana. Niliwaza natoa pesa upasuaji, wa mtoto wangu. Mwisho niliamua tu kama mbwai na iwe mbwai, nitasema kila kitu kuhusu mimi na G. Huku baba yake amekaa anabadili magari na wanawake. Nilizungumza kwa huzuni sana. Frank aligeuka akiniangalia kwa muda kisha akaniuliza, baba yao ni nani? Baba yao ni Gerard. Nilijibu pasi na kufikiria mara mbili mbili. Wewe, acha zako basi. Yaani G ndio baba ya hawa watoto? Wait. Hapa sasa ndio akili inanikaa sawa. Hawa watoto ni kopi ya G. Jamani, stress ni mbaya sana. Unajua nilikuwa najiulizaga hawa watoto wamefanana na mtu gani ambaye namfahamu. Alizungumza Frank akiwa kama amechanganyikiwa hivi. Maisha yangu yote yamebadilika kwa sababu ya kukaa kimya na kulinda maisha ya G. Nimefanya kila kitu kuhakikisha G anatimiza ndoto zake. Leo niko hapa nateseka na hangaika, yani kama kichaa ambaye sina hata mtu wa kunisaidia. Subiri kwanza, imekuwaje unalea watoto mwenyewe? Inakuwaje G hajali kuhusu watoto wake? Watoto? G hajui kama nina watoto. Hajawahi kukaa kuongelea watoto wangu. G anatoa msaada kwangu kama mtubaki tu na sio msaada. Hapo kwa uchungu kabisa niliamua kumsimulia Frank jinsi gani nilikutana na G na kuanzisha mahusiano naye. Sikusita kumwambia kuwa mimi ndo niliyemuingiza G kwenye dunia ya mapenzi baada ya kushindwa kuzuia hisia zangu za mapenzi. Nilimsimulia maisha ambayo niliyopitia baada ya kurudi Dar es Salaam nikiwa na watoto zangu. Najua G ana tabia zake chafu chafu, lakini huu unyama juu yako umepitiliza. Umewahi kumchukulia hatua? Hatua? Unaongelea hatua? Pesa inaongea kuliko chochote kile sasa hivi. Kitu ambacho nataka sasa hivi kwa G ni kujua kuhusu watoto wake, lakini pia aweze kuwasaidia. Mimi nimechoka sana Frank, nimechoka mno. Yaani nahisi kama nabeba dunia mgongoni. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, mimi na Frank tuliamka na kuwahi nyumbani kwa G ili tuweze kuzungumza naye, lakini hatukuweza kumkuta. Tulijaribu kupiga simu yake lakini haikuwa inapatikana. Tulihangaika sana kumpata, lakini pia wafanyakazi wake hawakuwa na taarifa maalum. Zaidi alituambia kuwa G ana siku 3 hajarudi nyumbani. Siku hiyo sikutaka kupumzika. Nilichofanya ni kwenda ofisini kwa Mark nikiwa naamini kuwa atakuwa na taarifa kuhusu G. Tulifika ofisini kwa Mr. Mark na kuweza kuzungumza. Gerard ameenda nje kwenye mkutano, si unajua tena mwenzetu ni mtu mkubwa na mara nyingi amekuwa ni mtu wa kuwa offline. Yaani akiendaga huko anaweza kukaa hata wiki au wiki mbili msiwe na mawasiliano naye. Mimi nafanyaje jamani? Mwanangu. Nawezaje kumtimia mimi jamani? Nilijikuta nikianza kuangua kilio. Kuna issue ambayo ni serious sana? Aliuliza Mr. Mark. Sikuwa hata na nguvu ya kujieleza, na kwa wakati huo ni kilio tu ndio kazi ambayo nilikuwa nikiifanya na ninaiweza. Kwa kuwa Frank alikuwa akijua kila kitu, akaamua kumsimulia Mr. Mark kila kitu, na hapo ndio Mark aliamua kusimama na sisi. Wiki nzima ilipita nikiwa na wasiwasi sana juu ya hali ya kijana wangu. Mark alitamani sana kunisaidia lakini alishindwa, kwani ofisi ile alikuwa anashare tu na G, na G ndio alikuwa amewekeza pale pakubwa sana kuliko Mr. Mark. Hivyo Mr. Mark aliogopa kutoa pesa pasi na ruhusa. Baada ya kuhangaika juu ya matibabu ya mtoto, niliamua tu kuingia sehemu ya msaada na hapo nilipatiwa karatasi ya kuchangiwa kila mahali. Nilizunguka huku na huku hadi mashuleni kwa ajili ya kuchangiwa. Nashukuru Mungu sikuwa mwenyewe. Frank alikuwa bega kwa bega na mimi. Nikiwa mtaani naendelea kuchangisha pesa, nilishtuliwa na ujumbe wa simu ambao uliingia kutoka kwa mdogo wangu Tusajigwe. Ujumbe ulisomeka hivi: Nisamehe sana dada yangu, najua mambo ni magumu upande wako, lakini pia natakiwa kuwa na maisha yangu kwa sasa. Nimeondoka nyumbani, please usinitafute, ila jua kwamba niko salama. Jamani, nilihisi kuchanganyikiwa kabisa. Haraka nikashika na njia na kuanza kurudi nyumbani. Yaani nilikuwa na wasiwasi wa hali ya juu. Niliwaza kama Tusa ameondoka nyumbani, watoto wamewacha na nani? Niliweza kufika nyumbani na kukuta watoto wakiwa wamelala. Nilimtafuta sana lakini sikuweza kumuona. Tusa aliondoka lakini akiwa na nguo zake kabisa. Sikutaka kumlaumu, niliona kuwa ni sawa kwani ni haki yake kuwa na maamuzi. Shida zangu na matatizo yangu yamekuwa yakimfanya awe mtu wa kuniangalia mimi tu na maisha yangu na watoto wangu. Wasiwasi wangu ulikuwa juu yake pia, ameenda wapi na ameenda kufanya nini? Je, yuko salama au la? Mwezi mmoja ulipita tangu Tusa aondoke. Kwa kweli maisha yangu yalibadilika sana. Nilishindwa kutafuta pesa kama mwanzo kwani muda mwingi nilitumia kumwangalia watoto wangu. Zoezi la kuchangisha pesa pia lilipoa kwani sikuweza kuingia mtaani na wengi walishindwa kumwamini Frank. Pesa ambayo tulipata tukabaki kununua chakula na madawa. Nikiwa nacheza cheza na watoto wangu ambao Hawakuwa wakielewa mambo kwa upana. Ghafla aliingia Frank akiwa na Mr. Mark pamoja na Alex. Mkononi walikuwa na mifuko na box kubwa la keki na kwa pamoja wakaanza kuimba. Mawazo sio kitu kizuri jamani, yaani hadi mama nasahau tarehe ya kuzaliwa watoto wangu. Kwa pamoja tukasherehekea pale, walikuja na vinywaji na vyakula pia tukaweza kula na kunywa pamoja. Tukiwa busy tunachezea simu na mziki wa chini chini, mlango uligongwa na kwa kuwa Frank alikuwa mwenyeji sana, haraka akaenda kufungua mlango. Tusa! Frank alishtuka sana baada ya kumwona Tusa na kujikuta pia kelele. Kila mtu alibaki kwenye mshangao na kwa haraka nikasogea mlangoni na kuangalia. Jamani, sikuamini. Yaani sikuamini kumwona mdogo wangu Tusa akiwa amechoka sana. Alikuwa na majeraha mwilini mwake na amekonda kuliko kawaida. Nilimwangalia kwa muda kisha kwa hasira nikamuuliza, "Haya, maisha yako ambayo umeenda kuyaanzisha huko na kuyaendesha yamekushinda dada?" Ah, Tuli ni nini? Ukimwangalia mtoto unaona kabisa hayuko sawa, Frank alinituliza. Nilichukia mno, nilirudi ndani na kujitupia kwenye kochi. Wakina Kula walipomwona Tusa walimkimbilia kwa furaha sana na kumkumbatia. Ila mimi jamani, yani sijui nikoje. Nilijikuta nikiwa na hasira ambayo haipimiki kabisa. Kila nilipomwangalia Tusa nilijikuta nikitamani hata kumpiga, yani nimrarue fulani hivi. Majira ya usiku nilishindwa kabisa kulala chumbani kwangu nikiwa na hasira. Kwa hiyo nilienda moja kwa moja kwenye chumba cha Tusa. We Tusa wewe. Tusa, we Tusa wewe. Hebu acha kulala huko. Kwani uko kwako hapa? Inuka. Nilimwamsha Tusa kwa kumtikisa kwa nguvu sana, tena kwa kumuita kwa sauti. Abe dada. Alitikia Tusa kwa sauti ya upole kabisa. We koma, mimi si dada yako. Haya, ulikuwa unaishi wapi na haya majeraha umepata wapi? Nilimuuliza kwa hasira lakini hakuweza kunijibu zaidi. Aliangalia chini na kubaki kumiminya tu vidole vyake na kutoka na machozi. Haya machozi mimi hayanistui hata kidogo mai wangu eh. Niambie ulikuwa wapi, otherwise utoke humu nyumbani kwangu. Wewe si mjuaji sana. Wewe si unataka kuanza maisha yako. Haya, umerudi kufanya nini nyumbani kwangu? Tusa, ukajua wanaume tu, si ndio? Na ukaamua kuniacha mimi na matatizo yangu. Haya dada, wanaume wamekupa nini? Kelele zangu za kufoka na kilio cha Tusa ziliweza kumshtua Frank ambaye alitoka chumbani kwake na kuja kunigombeleza. Muda huo huo hasira zangu zilikuwa zimeshapanda zaidi na nilianza kumpiga Tusa. Na vile kalikuwa kamekonda jamani, walai, yani sikuwaza mara mbili mbili au mara tatu. Nilimkalia juu na kumpiga kama ngoma. Tusa alibaki kulia tu. We Tuli, Tuli una nini wewe? Mbona unataka kuongeza matatizo badala ya kupunguza? We Frank, hebu niachie na wewe. Nataka nimfundishe adabu huyu mbwa. Nataka nimuonyeshe dunia ikoje. Huyu aliyempa haya maalama alikosea, yani angemng'ata kabisa hata mguu mmoja. Shuba miti mkubwa wewe, shetani mwenye mkia mdogo. Nilijikuta nikifoka sana huko nikilia. Saa hizi ni usiku lakini, na ni usiku mno. Haya mambo yanaongeleka, eh? Na utaongea naye kesho. Frank aliendelea kunituliza akiwa ananikumbatia kwa nyuma. Ah ah, hapana. Huyu mbwa mmoja lazima niongee naye. Ah ah, hapana. Huyu mbwa mmoja niongee naye nini? Unajua baada ya yeye kuondoka amenifurahisha kiasi gani? Bora hata angeniandaa, bora hata angeniambia kama amechoka kunisaidia, lakini sio kuondoka ghafla namna ile. Jamani, na nataka kumjua wewe mwanaume wako aliyekushawishi wewe kutoka humu ndani. Pumba. Malizia mwenyewe msikilizaji. Tusajigwe, hebu funga mlango wako. Frank alimuomba Tusa afunge mlango. Kisha yeye akanitoa chumbani kwa Tusa na tukaenda sebleni. We nawe, hebu niache bana, nilimfokea. Hivyo msichana una kichaa au? Kuna matatizo ya kutosha unajua eh? Kuna kila aina matatizo alafu saa hizi unaleta shida zako. Kweli Tuli? Umemwangalia mdogo wako vizuri au? Ukimwangalia Tusa usoni unaweza kugundua kuwa ni mazito kiasi gani anaweza kuyabeba. Eti alafu saa hizi huko hapa unamlaumu, utaki kujua alikuwa wapi, alienda wapi, alienda kufanya nini. Eti wewe ni mjinga au? Frank alinifokea utazani anaongea na mtoto mdogo. Eh, we nawe, hebu haya maisha yangu hayakuhusu. Tuli, ukinijibu tena hivyo na kuongea na mimi hivyo, yaani nakwambia unataka kunishawishi nikuzabe mabao hapa ili nirudishe hiyo akili yako kwenye system ambayo ikae sawa. Sasa jaribu binti, nijibu tena uone. Try me. Kwenda huko. Nilijibu kwa haraka nikakimbilia chumbani kwangu, niliogopa kupigwa. Jamani, mwanaume ni mwanaume tu, akikuzabua hapo. Anyways, siku iliyofuata niliamka nikiwa sawa, ila nilijiambia kuwa sitamuongelesha Tusa hata kidogo. Niliamka Na kukuta Tusa akiwa amefanya majukumu yake yote hadi watoto ameshawaogesha. Ilibaki chakula tu na alishindwa kuandaa kutokana na kutokuwa na kitu ndani. Wiki mbili ziliisha nikiwa siongei na mdogo wangu Tusa ambaye alikuwa ni mpole sana na aliendelea na majukumu yangu kama kawaida. Kuna namna niliona kuwa watoto wangu wanakuwa na amani sana wakiwa na Tusa kuliko hata wakiwa na mimi. Nikiwa sina hili wala lile, niliweza kupokea ujumbe wa simu kutoka kwa Frank akisema kuwa G amerudi na wapo nyumbani kwake. Sikuwa na muda wa kupoteza. Nilichukua bodaboda na kufika nyumbani kwa G. Kwa kuwa sikuwa na pesa kulipia, niliingia ndani na kumwomba Mr. Mark anilipie maana hali ya Frank haina tofauti na hali yangu. Mr. Mark alitoka nje na kwenda kumlipa bodaboda wa watu, nami nikaanza kutoa maelezo yangu kwa G pasi na kuwa na utaratibu. G, mtoto wako anaangamia. Doto ambaye hujawahi kumuona hata siku moja anateketea. Please, naomba unisaidie. Nimechoka kuishi mimi kwenye kivuli. G aliinuka kwa hasira sana akanishika shingo ambapo alinikaba kwa nguvu kabisa pasi na kunionea huruma. Siku hiyo G alionekana kuwa na hasira sana kuliko kawaida. Na kwa kweli cha kushukuru ni kwamba wakina Frank walikuwepo na aliweza kunisaidia. Ule mkaba uliweza kunifanya nikohoe jamani. We G, una kichaa wewe au nini kimekupata? Hiki anachokuambia Tuli sio kigeni, kwani si tumeshazungumza na kuweka mambo sawa? Mbona unakuwa hivyo wewe? Frank alimfokea G. Mwacheni aniue, ameshazoea kunitesa huyu. Amezoea kuniumiza moyo. Kila siku G hajawahi kuwa mwema kwangu. Nilizungumza nikiwa nimesimama nyuma ya Alex. Niliogopa nisije nikakabwa tena. Mark, unasikia hawa mbwa wanaongea nini? Wanafikiri mimi ni mjinga eh? Hivi naweza nikaingia kwenye mitego yao? Niseme tu kuwa sitatoa hata 100 na hakuna kitu ambacho mtanifanya. Ghafla Mr. Mark alianza kucheka kwa sauti ya juu sana na yenye dharau. Kila mtu alibaki kishangaa ni nini kinaendelea. Tajiri, unajua wewe ni lafa. Kitendo cha Mr. Mark kutugeukia wala akikunistua maana nimeshamzoea. Zogo likawa kubwa sana na pasi na kufikiria, polisi walifika na kuchukua mimi na Frank na Alex. Kwa mara ya kwanza nililala kituo cha polisi jamani. Na sikulala kwa siku moja, ilikuwa ni siku mbili mfululizo. Sijui ni nini kilitokea ila tuliweza kutolewa na kurudi nyumbani. Nilifika nyumbani na kuta nyumba ikiwa tupo. Katika kufuatilia niliweza kujua kuwa wako hospitali kwani hali ya Doto imekuwa ni mbaya sana kwa kipindi hiki. Sikuwa na muda wa kupoteza, mavazi yangu ambayo nilikuwa nimevaa siku tatu mwilini. Niliwahi hospitalini nikiwa na Frank na Alex ambaye hakutaka kutuacha mwenyewe. Nilifika nikuta mtoto wangu akiwa yuko ICU. Doto anahitaji upasuaji ndani ya wiki moja hii, maana hali yake sio nzuri hata kidogo. Alizungumza daktari baada ya kwenda kumuona. Niona sasa uchizi unaanza kunipata. Nilihisi kichwa kuzunguka kwa kasi sana kuliko siku zote. Lazima nizungumze na G kwa mara ya mwisho, alizungumza Frank. Tulitoka ofisini kwa daktari tukiwa tumechoka mno. Nilikuwa nikilia sana na kukosa nguvu ya kusimama mwenyewe. Ile tunatoka kwenye ofisi ya daktari uso kwa uso na G ambaye aliongozana na Mr. Mark. Nimekuja kulipia bill za mtoto na kila kitu, alizungumza G akiwa amechoka sana. Macho yake yalionyesha kuwa amechoka kulia. Ah, nakuomba kijana. Dokta alikuja na kumwomba Frank. Kabla Frank hajaingia kwa daktari, alikuja Tusa akiwa analia sana na kuitilia jina la Doto. Haraka nikamkimbilia na kumuuliza, nini kinaendelea? Umempeleka mtoto monchwari dada. Umempeleka Doto monchwari dada. Nilihisi kama sijasikia vizuri. Yaani nilihisi kama sijamsikia Tusa vizuri. Mwili wangu ulipigwa na ganzi ya ghafla. Kwa huzuni ya hali ya juu nikamsogelea Tusa na kumuuliza, wewe unaongelea monchwari au unaongelea ICU? Tusa aliniangalia kwa muda kisha kanikumbatia. Jamani, yani sikutaka kuelewa. Nilijikuta mwili mzima yani kama vile napata ganzi, na kumsogelea daktari ambaye alikuwa amesimama mlangoni. Akiniangalia. Baba Doto huyu hapa. Amekuja kulipa bili za mtoto wangu jamani. Amewahi kabisa, si ulisema mwanangu ana wiki moja wewe? Haya, mpe fomu ajaze. Mpe fomu ajaze na mtoto wangu apate matibabu stahiki. I'm sorry Tuli, alizungumza daktari huyo na kunyosha mkono wake mgongoni kwangu na kunipiga piga. Mbona mnatuchanganya jamani? Nini kinaendelea? Taarifa ni kama hazijatimia. Doto yuko wapi?
Daktari alimshika Frank mkono na kuingia naye ofisini. Baada ya muda Frank alitoka akiwa ameiva sura kwa ajili ya kulia. Taarifa za kifo cha mtoto wangu jamani zilizagaa kila kona, na ukizingatia Doto alikuwa akijulikana sana pale hospitali kutokana na kuwa mgonjwa wa muda mrefu na mwenye maneno sana. Sikutaka kuamini kuwa Doto wangu ameondoka. Na Waswahili husema huwezi kulilia mtu ambaye ameacha wenzie, kwani ni mwiko. Sikufuata huo msemo jamani. Yaani kilichofanya nisilie wala kupanic ni kutokuamini kile ambacho nakiona. Frank na wanaume wengine wote waliongozana kuelekea kwenye chumba ambacho alikuwa amehifadhiwa Doto. Niliwafuata nyuma nyuma na kabla hawajaingia nilizungumza kwa utaratibu sana. Gerard Magimbi, Mark Deus, hiyo mnayopiga iwe hatua yenu ya mwisho. Hamtaruhusiwa kuingia tena humo ndani, labda kama mimi sitakuwa hai na labda kama mimi sio mama mzazi wa Doto. Ah, Tuli. Jila alitaka kuanza kujitetea kwa upole kabisa, lakini nilimkatisha kwa kunyoshea kidole. Frank aliweza kuelewa ni hali gani napitia na maumivu gani ambayo nayapata. Alichofanya ni kumwomba Mark na G kutoka eneo hilo. Kwa mara ya kwanza G hakubisha wala kutumia mabavu, maana anachoamini G ni kwamba anaweza kufanya chochote kile kwa mtu na akafuata. G anaamini kuwa anaweza kufanya chochote kile na kwa wakati wowote ule. Jamani, nilijikaza kikike na kuingia ndani ya chumba hiko. Ni kweli jamani, Doto wangu alilala kwa amani kabisa. Asante Mungu, asante baba yangu kwa kila kitu. Najua kila kitu ni neema yako. Najua saa hizi Doto wangu amelala usingizi mzuri kabisa kwenye mikono yako. Nilindie mwanangu, nilindie mwanangu mimi mpaka nitakapokuja. Lakini kwa nini? Ndio kwanza ametimiza miaka 4 baba. Kwa nini hukutaka abaki na mimi? Jamani, niliangua kilio cha haja kabisa. Wakati huo nilikuwa sijui nalia nini. Sijui kama nilikuwa namlilia Doto au nalilia nini. Tulitumia muda mwingi pale hospitalini tukiwaza msiba tunaenda kuweka wapi, maana kwenye nyumba ambayo G alitupatia sikutaka kabisa kufanya mazishi. Tuli, huu sio muda mzuri wa hasira. Huu ni muda wewe kutuliza akili yako. Unakataaje kuweka msiba pale ikiwa hauna sehemu ya kupeleka? Kwa sasa hivi cha muhimu ni kupumzisha huyu mtoto. Hakuna kitu kingine. So weka hasira pembeni na taratibu zianze. Frank, hebu nielewe. Sina hasira, ila bora nisiweke msiba kokote pale. Niko radhi mtoto wangu akafanyiwe misa kanisani kuliko kulaza matanga kwenye nyumba ya shetani kama huyu. Ilikuwa ni patashika nguo kuchanika jamani. Baada ya mahangaiko ya hapa na pale, shogangu Tatu wa shida na raha akuniacha mwenyewe, na kwa udhamini wake niliweza kuweka msiba nyumbani kwao. Kipindi chote cha msiba nilikuwa kama kichaa jamani. Nilikuwa mtu wa kucheka, yaani nacheka cheka tu muda mwingi na kulopoka maneno yasiyo na maana. Kwa kuwa nilionekana kutokuwa sawa, mara nyingi nilifungiwa ndani ili kupisha shughuli zingine ziendelee. G aliweza kusimama kama baba na alifanikiwa kumzika Doto kwa hadhi ya juu sana. Siku ya mazishi ya mtoto wangu hadi vyombo vya habari vilihusika, maana G ni mfanyabiashara mkubwa sana. Mashirika na mashirika yalijitolea kwa ajili ya kumpa pole, lakini kusimama na yeye katika kipindi kigumu. Niseme kuwa kuruka kwangu kwa akili kulisaidia sana, maana kama ningekuwa na akili zangu timamu kwa siku hiyo, nina uhakika pangekuwa hapatoshi nguo kuchanika. Baada ya taratibu kuisha, nilitumia siku 3 kurudi kwenye hali yangu ya kawaida. Kitendo cha mimi kuwa sawa tu kiakili kiliniumiza sana. Nilikuwa nikilia muda wote na kila nikikumbuka mtoto wangu ambaye amezoea kusema mama I love you. Nawaambia tu katika mtoto imara na anaongea sana basi ni Doto. Doto mara nyingi amekuwa akiishi kwenye hali ya utu uzima kwa kiasi chake. Mara nyingi nilipokuwa nikilia alisogea na kunifuta machozi huku akisema, ili nalo litapita mama. Sijui kama alikuwa anaelewa anachozungumza, lakini alikuwa ni mfariji wangu mkubwa sana. Niliomboleza na kuomboleza kipindi chote hiko nilikuwa kwenye nyumba ile ambayo ni ya G. Shida ni kitu kibaya sana, usiombe ini yakukute.
Sikutamani kurudi tena kwenye maisha ya G, lakini shida zinaniweka. Kuna muda nilitamani sana hata ningeenda mbali sana, lakini sikuwa na chaguo. Tuli mama, utakula nini? Frank aliniuliza. Kwa kipindi hiko chote Frank ndio amekuwa ni mtu wangu wa muhimu sana na amekuwa akituhudumia kwa kila kitu, hata kutupikia. Tusajigu ya kuwa sana ukizingatia yeye ndio alikuwa mtu wa kulea watoto na kila kitu, hivyo alikuwa mwenye wakati mgumu pia. Msiba uliweza kutuunganisha mimi na mdogo wangu, na kwa mara nyingine tuliamua kuweka zile tofauti zetu pembeni na kuwa pamoja kama mwanzo. Frank, umepanga lini kurudi Mbeya? Nilimuuliza Frank wakati ambao tulikuwa tunapata chakula. Ah, subutu. Yaani mimi kitendo cha kukanyaga Mbeya tu naweza nikafungishwa ndoa hata kwenye stendi ya mabasi. Na hivi mama ameshajua kuwa niko na wewe. Ah, si ni mambo ya vyombo vya habari, yani kila kona. So ameniona na kunipigia simu. Itakupasa urudi sasa, mimi pia nitarudi kule kijijini. Mambo ya mjini siyawezi tena. Hapa sijui naanzia wapi naishia wapi. Ah, lakini Frank alitaka kuzungumza jambo lakini akasita na kusisitiza kuwa tuweze kula. Majira ya jioni nikiwa nimejilaza zangu kwenye mkeka, sikuwa nimelala usingizi la hasha. Nilikuwa nimejiegesha tu nikiwaza na kuwazua mambo mengi sana kwenye kichwa changu. Ghafla ilifunguliwa gari zuri sana na lilikuwa ni kali sana. Kwa kuangalia tu gari lilikuwa ni mpya kabisa, yani cha kushangaza. Sehemu ya namba mfano zile za TZ 234 hakukuwa na namba, kulikuwa na jina langu. Nilishtuka sana na kuinuka kabisa huku nikishika kiuno na kubaki nikiangalia ni nani ameingia, maana hata vioo vilikuwa tinted. Surprise! Alizungumza G baada ya kushuka kwenye gari lile. Hakushuka G peke yake. Alishuka Mr. Mark pamoja na Alex pia. Niliwaangalia sana. Kuungana ni salamu, lakini kwa kuwa nilitokea kuwachukia sana, niliishia tu kumsalimia Alex. Baada ya kumsalimia Alex niliingia ndani na kwa hasira sana nikapanic sana na kuambia Tusa, panga nguo zako na watoto wangu tuondoke. Niliamua tu kutoka kwenye nyumba ya G, maana kuendelea kukaa kwenye mali zake pia ni kuwa karibu naye. Chuki ambayo nilikuwa nayo juu ya G jamani haiwezi kuelezeka. Wewe, unataka kwenda wapi na watoto? Mbona Tusa ananiambia umemwambia apange nguo? Frank aliniuliza baada ya kuja chumbani kwangu. Sijui niwapeleke wapi, ila ni sehemu ambayo maisha yangu na watu wangu hawatakuwa involved kabisa na maisha ya Gerard, na hiyo ndio itakuwa amani yangu. Tuli, hasira haijengi, mbona unabomoa? Najua maumivu yako ni makali kuliko hata ule ukali wa kisu, lakini busara inatakiwa kutumika. Frank, unaongelea busara gani wewe? Mpaka sasa hivi nimeshafanya busara za kutosha. Nini unataka tena kwangu? Kwa mimi ni wewe kuwa na maisha ya amani na furaha tu. Tuli, natamani kuliona tena ile tabasamu lako ambalo ulikuwa ukinionyesha. Kumbuka kipindi kile ambacho tulikuwa tunafanya mazoezi pamoja. Kuna mengi ya kufurahia. Maisha yako ni historia sawa, lakini usifanye kuwa historia ambayo haijapata suluhisho ya furaha. Frank alizungumza kwa hekima sana na niweza kutulia. Nikaacha zoezi la kupanga nguo na kukaa chini ili kuweza kumsikiliza kwa makini. Hivyo nikamuuliza, unataka nifanye nini? Sasa hapo umenena. Waswahili husema kubali wito kataa maneno, lakini pia husema mkataa pema pabaya panamuita. Misemo hii inachanganya sana kama hautaitumia kwa akili. Frank, unanichosha sana na hiyo misemo yako. Mwenyewe unajua kabisa nimeishia kidato cha pili, tena cha pili D. Unafikiri naweza kuelewa kweli? Tuliingiza utani na kwa pamoja tukacheka, kisha Frank akaniambia, mpe G nafasi ya kuzungumza, japo mengi yapo nyuma ya pazia, sio kwako tu, hata kwa G. Baada ya ushawishi mkubwa sana kutoka kwa Frank, niliweza kukubali na kwa pamoja tukatoka nyumbani na kwenda sebuleni ambapo nilimkuta G akisubiri pamoja na rafiki zake. Kwanza kabisa niseme asante sana kwa nafasi hii kubwa ambayo umenipatia. Tuli, asante sana kwa kuja kunisikiliza. Alizungumza G kwa upole kana kwamba ni malaika mtakatifu fulani hivi. Sikujibu kitu, niliendelea kuwa mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Sijui ni nini kilinifunga, ila kwa mara moja naweza kusema ni chuki na hasira ambayo niliiweka juu yako hapo nyuma. Niseme kuwa nachukia hasira zangu, najutia kwamba nimekuja kujua ukweli nikiwa nimeshachelewa. Gerard, unaongelea ukweli upi?
Ukweli kuhusu watoto wangu, ukweli ni kwamba nimekuwa nikiwafuatilia sana, lakini sikuwahi kujua kuwa kuna watoto watatu. Nilitamani kukuuliza kwa nini huyu aliyetoka unamuita Doto, lakini hasira na ubinafsi ulinifanya nikae kimya pasi na kujua kuwa siyajui mengi. Nilishusha pumzi ndefu mno. Siku ya tukio, Alex alinitumia video ya watoto hawa wawili. Nilishtuka sana kumuona huyu wa kiume ambaye sijui ni Kulwa au ni Doto. Huyu mtoto ni kama nilipigwa photocopy. Na hapo ndipo nilifika hospitali kwa wakati ule. Sikuishia hapo, niliweza kupata nywele za watoto wangu kupitia Frank, na juzi nilipima DNA na majibu yametoka kwa watoto hawa ni 100% wa kwangu. Nawaza kwa nini dereva wangu hakuwahi kuniambia kuwa hawa watoto anahisi ni wa kwangu. Kwa sababu hukuwahi kumfanya kama mtu wako wa karibu, zaidi ulimfanya mateka. Haya baba, hii story yako inatufundisha nini? Nilimuuliza G kwa hasira sana. Tuli, unajua Mr. Mark akaanza kujiongelesha. Sikutaka hata kumsikiliza. Nikamwamshia mziki. Tena we kaka, naomba ukae kimya. Yaani katika watu ambao kwenye jambo hili walitakiwa kukaa kimya basi ni wewe. Tena funga hilo bakuli lako. Yaani ukishindwa toka nje. We Tuli jamani. Frank alinituliza kwa kunishika mkono. We na hebu nitokee hapa. Subiri nimwambie huyu rafiki yenu kuwa ni mnafiki haswa. Yaani hafai hata kuwa mwanaume, maana hizi sifa hana kabisa. Yaani anachojua yeye ni usnitch tu. Siku hiyo nilijua kubwata jamani, na hakuna mtu aliyeweza kuingilia maneno yote ambayo nilikuwa naongea. Yaani wote walikaa kimya. Tulinagwa mama, najua nimekosa sana, lakini pia wewe umenikosea. Umenikosea tangia siku ya kwanza ulionidanganya kwa mimba hiyo sio ya kwangu. Sawa ilikuwa ni kwa ajili ya kunisaidia. Sawa ilikuwa ni kwa ajili ya kunisaidia mimi. Lakini ungenitonya basi, ningejua hata tufanyaje. Alizungumza G kwa upole sana. Maongezi yalionekana kuwa marefu sana, tuliweza kutumia takriban masaa mawili. Siwezi kukupa furaha yako ya kutosha na siwezi kurudisha mambo ya nyuma, lakini nipo hapa leo ili kuweka mambo sawa, kukupatia kile ambacho ninacho. Kama inawezekana, tafuta nafasi kwenye moyo wako, naomba unisamehe. Alizungumza G akiwa amepiga magoti mbele yangu na alikuwa anachezea mikono yangu. Muda huo huo mlango ulifunguliwa kwa nguvu sana, akaingia Tatu akiwa na vibe kama lote. Amekubali bana, msamaha umepita huyo. Yaliyopita yashapita, tugange yajayo. Jamani, alijibu Tatu. Nijikuta tu nikijikaza kucheka, yani Tatu hata hajui ni sehemu gani, yani hajui ni sehemu ya kuwa serious na hii ni sehemu ya kuwa ya utani. Kwa upole nilimgeukia Frank na kumuuliza nini cha kufanya. Frank akiwa na tabasamu pana sana usoni mwake akanipa ishara kuwa nikubali tu, na kwa kuwa hakuna mkate mgumu mbele ya chai, niliamua kusamehe na kumkumbatia Gerard. Mambo si ndio haya sasa? Vipi shemeji? Atolewi sasa? Tatu akaanza mambo yake. Mbona mambo ya shemeji tena? Mimi kumsamehe G haimaanishi kuwa na mahusiano. Please. Mimi na G ni wazazi tu and nothing more. Niliamua kuweka mambo sawa. Siku ilikuwa ni ya furaha sana, watoto wangu waliweza kupata muda wa kuwa na baba yao mzazi, na kwa mara ya kwanza kabisa. Kwa upande wangu nilikuwa kimya sana. Nilimwaza sana Doto ambaye hakuwahi kumtia baba yake machoni. Nyumba siku hiyo ilikuwa na furaha sana. Watu walikuwa wanakunywa. Yaani hata Tusa wangu alikuwa na furaha sana. Siku hii mara ya mwisho kuiona ilikuwa kule nyumbani kwa kina Frank. Baada ya muda, G alinishika mkono na kunitoa nje, ambapo alinikabidhi gari ile ambayo alikuwa amekuja nayo. Hii ni kwa ajili yako, kwa ajili ya kuwa zaidi ya mwanamke. No G, this is too much. Come on. Nilijibu huku nikiweka tabasamu la uongo. Tukirudi kwenye ukweli, yani sikuwa nimemsamehe G kwa moyo mmoja. Muda mwingi nilifikiria maumivu makali ambayo amenisababishia huyu mwanaume. Nilipokea ufunguo wa gari na kujifanya kupanda nikiwa nashangilia. Pindi mambo yote haya yakiwa yanaendelea, Frank alikuwa amesimama dirishani na kutuangalia kiwiziwizi. Majira ya saa 3 usiku wote waliondoka na nilibaki na familia yangu pamoja na Frank, mtu wangu wa maana kabisa. Tuli, hauko sawa, shida ni nini? Frank aliniuliza baada ya kunikuta nikiwa mwenyewe kwenye baraza la nje. Siko sawa kweli. Kuna muda natamani ningepata mtu mzima kuzungumza naye. Kuna muda naona kama nahitaji mtu wa saikolojia. Najua mambo yako complicated sana kwa sasa, lakini yapatie nafasi.
Yapatie nafasi ya mabadiliko. Subiri nikwambie kitu. Katika maisha kila mtu anakosea. Wengi tuna mipango yetu mingi pasi na kujua kwa Mungu ametupangia nini. Tuliza akili mama kwa sasa na upatie nafasi ya mabadiliko. Lakini vipi kuhusu G? Nawezaje kumwamini tena ikiwa sijui kama anamaanisha haya mambo ambayo anafanya ama kuongea tu kwa sasa? Naweza kusema kuwa G amejifunza pakubwa sana, au niseme kuwa kifo cha Doto kimeweza kumwamsha G kutoka kwenye usingizi mzito sana. Wacha tumpe nafasi kama ambavyo wewe umesema. Tulipiga story mbili tatu kisha tukaagana na kila mtu akaelekea chumbani kwake kulala. Asubuhi na mapema tuliamshwa na honi kali sana ya gari, ambapo niliamka nikiwa nalalamika sana. Ah jamani, hiyo honi ya ugomvi. Jamani tusilale. Niliamka nikiwa na hasira sana ili kwenda kujua ni nani. Ila nafika tu ni uso kwa uso na G ambaye alishuka kwenye gari akiwa amevalia mavazi ya upishi. Nini tena asubuhi yote hii G? Nilimuuliza. Kwa bahati mbaya jana haukuwepo kwenye makubaliano yetu. Jana niliahidi watoto wangu kuwa baba yao hapa nitakuja kuwapikia na kuwafanyia chochote kile ambacho wanataka. Na nimefika kama nilivyoahidi. Ah, G jamani. Hauna haja ya kufanya haya yote. Unaongelea kuhusu watoto wangu ujue. Niachie mama. Hii ni nafasi yangu, au unasemaje mrembo? Alizungumza G akiwa na vibe la furaha kama yote. Niliishia kutabasamu tu. Kuna namna nilikuwa naona furaha sana, ingawa mimi nilikuwa na maumivu yangu, lakini watoto wangu wanapata furaha ya kuwa na baba yao. Haya. Karibu ndani. Kuna chochote kitu ambacho naweza kusaidia au kubeba? Nilimuuliza. Ah, my queen, mimi ni kijakazi wako leo. Yaani nitume chochote kile na sita kutuma chochote. Maneno ya G yalinifanya nicheke sana na kunyosha mkono wangu. Nikampiga kibao cha utani kwenye bega lake. Oh, wait mama. Kuna zawadi yako. Alizungumza G kisha akasogelea gari na kutoa boksi la simu. Ilikuwa ni boksi moja ya simu. Nilitabasamu na kupokea. Sikuachia tu kupokea kwani nilimsogelea karibu na kumkumbatia. Asante sana. Chochote kwa ajili yako mami. Kwa mara nyingine tena niliweza kumuona Frank akiwa dirishani anachungulia, na alipohisi kuwa nimemwona haraka kafunga dirisha na kurudi chumbani kwake. Kwa kuwa bado nilikuwa nina usingizi, nilishindwa kuvumilia, nikajikuta najilaza pale kwenye kochi. Maisha mapya yalikuwa ni matamu sana, lakini bado kuna muda nilijikuta nikijilaumu kwa nini nimempokea tena G kwenye maisha yangu, ukiachana na kila kitu ambacho amenifanyia. Ilifika kipindi G akawa analala pale pale nyumbani akidai kuwa anataka kuwa karibu na watoto wake. Kila siku zilivyozidi kwenda, nilijikuta nikikunjua nafsi yangu na kumsamehe Gerard. Yaani nilimsamehe kiukweli kabisa. Tukaanza kutoka out za huku na huku. G alinitambulisha kwa marafiki zake wengi sana, haswa wale ambao wamekuwa wakifanya nao biashara. Ukaribu wangu kati ya G na mimi ulizidi kuwa mkubwa sana, yaani kadri siku ambavyo zilikuwa zinakwenda. Tukiwa kwenye gari mimi na G baada ya kutoka shopping, G akaniambia, Tuli, ni kweli hisia zako juu yangu zimekufa kabisa? Swali la G lilinishtua sana, yani sana sana, na kunifanya niangalie chini na kukosa majibu sahihi ya kumpatia. Nafikiri nimeuliza wakati ambao sio sahihi. Samahani sana. G alijishtukia baada ya kuona kuwa niko kimya. Majira ya jioni nikiwa na Frank, ghafla Frank akaniuliza, unampenda G kama baba wa watoto wako au unahitaji awe mume? We Frank, ni maswali gani hayo? Ni maswali ya kawaida sana ambayo yamebeba future yako lakini pia familia yako kiujumla. Wewe Frank, hebu niache kwanza. Unanichanganya tu. Na kuchanganya kitu gani Tuli? Umri unaenda mama. Hata kama usipofunga ndoa mwaka huu, lakini mwaka huu unaweza kutumia kujua future yako ni ipi. Kwamba future yangu ni ya kuwa na G au? Nafikiri unasahau kuwa namchukia sana. Tuli, chuki huzaa upendo. Kumbuka mimi na wewe tumechukiana sana. Nakumbuka kuwa niliwahi kuweka sukari kwenye wali wa familia kwa ajili ya chuki. Lakini mimi Frank nikaja kukupenda kuliko maelezo. Kwamba umeacha kunipenda au? Nilimuuliza kama kumtega. Napendaga kweli mimi, na mimi ni kweli. Sikuwahi kuacha kupenda kabisa na nitakupenda milele huku nikijua kuwa kitabu changu hakiwezi kuunganishwa na chako. Unanichanganya Frank. Sikia nikwambie Tuli. Gerard anakupenda mno kwa sasa, na sio sasa tu.
Chuki ya Gerard iliungana na upendo wa hali ya juu. Ndio maana hakuwahi kuruhusu wewe utumike na mwanaume mwingine kwa ajili ya pesa. Gerard ametumia wanaume wake vibaya ili kukuonesha ukweli wa kauli yake ile ya kwamba anakuchukia. Unaongea kama unafahamu kila kitu. Sisi ni wanaume, tunaongea mengi sana. Kama leo mchana nilipata wasaa kuzungumza na Gerard na amesema anataka sana muwe familia ya kweli yenye kuishi pamoja. Siwezi kufanya hivyo. Usitumie hasira kwenye mambo yanayohitaji akili. Kurudiana kwenu ni kwenda kutengeneza familia iliyo bora kabisa. Ukitaka kuamini kuwa Jay amebadilika, sio baadhi ya mali zake ameandika jina lako. Na vipi kuhusu wewe Frank? Mimi nipo kuhakikisha kuwa furaha ya maisha yako inatimia na inakuwa endelevu. Frank, hujajibu swali langu ujue. Tuli, hebu nisikie basi. Nahitaji kukuona wewe ukiwa na familia yenye furaha na amani sana. Hivyo niko tayari kuwa mpenzi mtazamaji kwenye season yako nzuri kabisa ya mapenzi ambayo unaenda kuifufua ukiwa na Gerard, baba watoto wako. Lakini ni aibu mimi kusahau niliyopitia na kumpa yeye nafasi ya kuwa mume. Ukweli wa mambo si kile tunachokiona. Kuna mengine yapo nyuma ya pazia. Ni wewe kutumia muda wako na kufanya maamuzi. Lakini kwa ushauri wangu, kubali kuolewa na G na ujenge familia bora. Na hiyo yote ni kwa kuwa wewe na G mmeshapitia kila kiunzi na sasa mpo kwenye tambarare nzuri kabisa ambayo haiwezi kuwa na kimbunga wala mvua kubwa ya kuumiza kati yenu. Kipindi hiki ni kipindi ambacho Gerard atasimama na wewe kwa miguu yote, lakini pia wewe utasimama na yeye. Walai jamani, Frank ni muongeaji sana na anaongea kwa kutumia misemo yenye busara sana. Yaani unaweza kujikuta uchoke kabisa kumsikiliza. Siku ziliendelea kwenda, Gerard alikuwa ni mtu mzuri mno. Katika 1 2 3, mimi na G tuliamua tu kufunga ndoa na kuwa wazazi rasmi na kulea familia yetu, lakini pia kuongeza familia. Nilikubali kila kitu kutokana na ushawishi mkubwa niliopata kutoka kwa Frank, lakini pia niliona ni njia nzuri ya kumrudisha Frank kwenye familia yake na mimi kuwa na mume. Frank amekuwa mtu wa kujitenga sana na familia yake kwa ajili yangu. Mama wa Frank ni mtu hatari sana, hivyo niliamini kuwa kunaweza kumfanya Frank kurudi kwenye familia yake na kuendelea na maisha yake mengine. Maana sasa hivi yani yupo yupo tu, hana kazi, hana mwelekeo wa maisha na umri unasogea. Kwa kuwa ndoa ya kanisani ni process ndefu sana, mimi na G tulikubaliana kufunga ndoa ya serikali. Lakini pia G hakutaka iwe ni ya kawaida, hivyo maandalizi yakawa ni makubwa sana. Nilijikuta nikiwa na amani sana. Kwanza kwa kipindi hiko nilinenepa sana jamani. Shida yani sijui mawazo ya nini. Yani kipindi hiko nilikuwa ni story tu. Yani miezi miwili ya amani ilitosha tu kurudishia mwili wangu. Yes baby, nilizungumza kwa madaha baada ya kupokea simu ya G ikiwa ni asubuhi sana. Umeamkaje malkia wangu? Ilisikia sauti nzito ile asubuhi kwenye simu yangu. Niko poa baba watoto, nimeshindwa tu kulala mpenzi. Yaani nawaza tu siku yetu ya leo. Bado masaa kadhaa tu mama, unakuwa mke wangu rasmi. Jamani, wapenzi wasikilizaji na wasomaji na nini, jamani wote wote. Leo hii ni siku yangu ya harusi na ndoa nilikuwa nikifunga saa 5 asubuhi pale mahakamani, na hiyo ndiyo kwanza ilikuwa asubuhi. Nilizungumza sana na mume wangu mtarajiwa, kisha nikainuka na kutoka nje nikiwa na furaha sana. Nilikuwa nikipiga hala za muziki kupitia mdomo wangu. Nilikuwa nikiimba huku nikisogelea friji, maana mimi ni mtu wa kunywa maji ya baridi asubuhi. Bi harusi, sio kwa furaha hiyo ambayo uko nayo, Frank aliniambia. Oh Frank jamani, mbona asubuhi sana? Uko sawa kweli? Ya, niko sawa. Nimeamka kuhakikisha kwa kila kitu kinakuwa sawa. Maana wanawake mnakuwa na mambo mengi sana. Ungepumzika tu, maana hakuna mambo mengi zaidi ya hiyo jioni ukumbini. Na G amesema kuwa kila kitu kiko sawa. Tuli, samahani lakini ila naweza kukumbatia? Aliniuliza kwa sauti ya huzuni sana na kunifanya nipate wasiwasi. Hakuna shida. Frank alinisogelea na kunikumbatia kwa nguvu sana, na alijikuta akianza kulia, ingawa akulia kwa sauti, lakini niliweza kuelewa maumivu yake. Frank ni mtu ambaye ananipenda sana, ila ni hivyo tu, anaamini kuwa mimi sio fungu lake.
Na niseme ukweli, kama kungekuwa na uwezo wa mwanamke kuolewa mara mbili, basi mimi ningeolewa pia na Frank, maana ni mtu ambaye ananielewa sana. Lakini pia ndiyo mwanaume ambaye nampenda mno. Frank, uko sawa kwa hii hatua ambayo unaenda kuichukua? Nilimuuliza kwa upole. Ya, niko sawa, usijali kabisa kuhusu mimi. Maandalizi yalikuwa mazuri kwa wakati huo, na muda wa saa 4 kamili nilikuwa nimeshajiandaa na gari ya kwenda mahakamani ilikuwa imeshawasili. Nilivaa shera langu kubwa kabisa, walai nilipendeza. Watoto pia niliwapigisha pamba nzuri mno. Tusa pia alipendeza na alikuwa amevalia gauni lake kubwa kubwa hivi. Mdogo wangu Tusa ni mtu ambaye hawezi kuvaa vimini wala suruali. Yeye ni masketi marefu na magauni makubwa. Dada, tunaweza kuongea mara moja kabla hujaanza safari? Tusa aliniuliza. We naye, muda wote hujaongea ndio uone sasa hivi unataka kuongea? Tunachelewa bwana. Nilimwangalia Tusa usoni mwake na kuona ni kama mtu ambaye hana amani na kuna jambo linamsumbua, hivyo nilimshika mkono na kuingia naye chumbani. Na nyie jamani muwai. Msije mkaanza kujiliza huko. Tatu alinichimba biti. Tusa, una nini? Nilimuuliza baada ya kuingia chumbani. Tusa alisogelea kabati na kutoa karatasi na kukabidhi, kisha akasema, kabla hujaenda kuchukua hatua kubwa ya maisha yako hii ya leo, naomba nikwambie kitu ambacho nilitaka kukuambia muda mrefu. Maamuzi itakuwa juu yako, na chochote kile nitakuwa na wewe dada yangu. Unanitisha Tusa ujue. Dada, mimi ni mjamzito. Mimi ni mjamzito wa miezi kadhaa na muhusika ni Gerard. Namaanisha mume wako mtarajiwa. Nyie jamani, nilishtuka na kujikuta nikianza kutetemeka. Hapo nilifungua karatasi ambazo alinikabidhi Tusa na kukuta kuwa kweli ni kadi ya clinic. Nikajiweka sawa na kutoka nje nikiwa na mdogo wangu. Hapo sikuzungumza na chochote kile. Tusa alibaki akiniangalia tu na kusubiria kuona nini nitafanya na ni maamuzi gani nitachukua. Tunaweza kwenda sasa, niliwaambia. Tulitoka nje na kupanda gari na safari ya kwenda eneo husika lilianza. Tulifika kwenye eneo maalum, nilimkuta G akiwa na marafiki zake wengine. Walikuwa wamependeza sana. Uso wa G ulipambwa na tabasamu pana sana. Nilijikaza na kusogea, nilibaki nikitabasamu na kujilazimisha tu, maana moyo wangu ulikuwa ukiuma sana. Kwa muda huo zilikuwa zimebakia dakika 15 hivi ili kuingia kwenye ofisi husika. Nilimshika mkono G na kusogea naye pembeni kwa upole kabisa, nikamuuliza, G, leo ni siku kubwa sana kwetu, ni siku ya muhimu kuliko siku zote. Leo tunaenda kuanza maisha mapya kabisa ikiwa kama mke na mume, au lugha rahisi tunaweza kusema kuwa tunaenda kuwa mwili mmoja. Nataka kujua kama kuna kitu chochote ambacho hukuwahi kuniambia, labda kama umesahau. Tuli, kuna nini mama? Mbona kama una kitu moyoni mwako? Nakuuliza G, hakuna kitu ambacho unanificha? Nawezaje kuficha jamani? Mimi na wewe tumeamua kuwa kweli juu ya kila kitu. Elewa kuwa hakuna kitu ambacho nimewahi kuficha. Najua unajua kuwa kipo. G, sijui kama utakuja kubadilika kwenye maisha yako. Wacha nikupe faida. G, mchezo mchafu ambao umekuwa ukicheza na mdogo wangu unaenda kuzaa matunda sasa. Unamaanisha nini? G, come on please. Kwa nini unapenda kunidhalilisha kila siku? Mbona nifanye nijichukie? Eti, sijui unaongea kuhusu nini? Nilipoona kuwa G anaendelea kukataa, nilisogea walipo watu na kumshika mkono Tusa na kumvutavuta nikaenda naye mpaka alipokuwa G. Tusa, huu ujauzito ni wa nani? Nilimuuliza kwa sauti ya juu sana, yenye ukali ndani yake. Sauti yangu iliweza kuwafikia watu wengine na kuwafanya wasogee karibu ili kujua kiundani ni kitu gani kile kinaendelea. Tusa jike alishindwa kujibu, alibaki akilia tu. G alionekana kutulia sana na uso wake ulionekana kuwa na haya. Aliniangalia usoni, kijasho chembamba kilianza kumtiririka kwa wasiwasi, akavua na tai yake kabisa. Nisamehe sana Tuli, Mungu wangu. Tuli, naomba unisamehe. Alizungumza G kwa sauti ya wasiwasi mno. G, yani huwezi kubadilika. Ni kweli kisasi chako juu yangu ni kikubwa kiasi hiki? Ni kweli hutaki kuniona nikiwa na furaha hata kidogo? Ni kweli kwamba kilio changu masikioni mwako ni mziki mzuri, si ndio? Kwani kuna nini jamani? Tatu aliuliza, maana aliona kama haelewi hivi. Unamwona huyu mwanaume hapa ambaye hana haya, ajui maana aibu wala nini. G amekuja hapa amevaa suti jamani, amependeza.
Yaani akitarajia kabisa kunioa mimi huku akiwa anajua kabisa kuwa anaenda kuwa baba mtarajiwa kwa mdogo wangu huyu Tusa. Mtume roho yangu, we baba. Ah, jamani. Jamani, mimi malaya lakini wewe Umalaya wako umevunga kiwango baba. Yaani tajiri umeniangusha sana. Tatu akaanza kupayuka. Tuli, unaongea kuhusu nini? Hata hivyo, muda wa ndoa umefika, twendeni tukamalize hili kwanza, halafu tutajadili. Inawezekana Tusa amekosea kutaja muhusika, maana sio ndugu wote wanakutakia mema. Huyo mdogo wako anakuonea wivu, alizungumza Mr. Mark. Kama kawaida, yani Mr. Mark hajawahi kuona makosa ya G katika maisha yake. Yaani hata Gerard akikosea kwa kiasi gani, Mark hawezi kuona kabisa kuwa amekosea. Muda wote yeye ni chawa tu. Niliona huyu mwanaume ambaye hajitambui anahitaji kufundishwa adabu sasa. Basi na kufikiria, nilinyanyua mkono wangu na kumtandika Mr. Mark kibao kimoja matata sana, ambapo kilimshtua kila mtu. Ifike muda usimame kama mwanaume, nilimwambia. Mark alichukia sana, alinyanyua mkono wake na kutaka kunipiga, lakini G alimdaka mkono wake kwa nguvu sana na kwa hasira kumwambia, usije ukajaribu kushusha mkono wako kwenye mwili wa watoto wangu, nitakumaliza. G alionekana kuchukia sana. Alishika njia na kwenda kupanda kwenye gari. Dereva wake alienda na akaondoka. Nilibaki nikilia kama sina akili nzuri. Frank pamoja na Alex walinishika huku na huku na kunisaidia kurudi kwenye gari, maana sikuwa na nguvu ya kutembea. Jamani, ndoa ndo ikafa. Tulifika nyumbani na kukuta gari ya G imefika. Ni wazi kuwa G alikuja nyumbani kwetu badala ya kwenda nyumbani kwake. We G, unataka nini hapa? Hujatosheka na ulichokifanya? Umekuja kuchukua mali zako, si ndio? Ila mimi jamani, kwa kupanic na kujipa majibu niko vizuri sana. Siko huko. Niko hapa kuweka mambo sawa. Mimi na Tusa hatukuwahi kuwa kwenye mahusiano. Lakini kama ni mimba, ni ya muda, basi ni kipindi kile ambacho nilimteka. Alizungumza G pasi na kuogopa. Kumteka? Kila mtu alishtuka. Ndiyo, ilikuwa ni kipindi kile ambacho wengi mlijua kuwa mimi nimesafiri kwenda nchi za watu, lakini ukweli ni kwamba nilikuwa kwenye nyumba ya maficho na nilikuwa na Tusa. Hivi mmeshawahi kuhisi joto na baridi kwa wakati mmoja? Maneno ya G yalinifanya nihisi hali ambayo sio au kujifunika. Jamani, G, unahakika wewe sio shetani jamani? Najikuta tu nikimuuliza. Frank akamsogelea G na kuanza kumtandika ngumi mfululizo. Ajabu, G hakujibu hata ngumi moja. Alex alitaka kugombezana na G lakini alimzuia na kusema, I deserve it. Nilijikuta nikiumia sana. Muda wote huo niliamini kuwa Tusa alidondokaga na mwanaume na kuniacha nikiwa mtoto wangu. Jamani, niliumia jinsi ambavyo nilimwadhimu Tusa ambaye alipitia matatizo mengi sana kwa ajili yangu. G kunicheka mimi haikutosha, si ndio? Ukaona ngoja nimtumie na mdogo wake kama ambavyo ulivyonitumia mimi, si ndio? G aliniangalia kwa jicho la maumivu kisha akajibu, ni wivu na hasira. Ukaribu wako na Frank uliniumiza sana. Hivi wewe ni kichaa nini? Frank alifoka na kuachia ngumi usoni kwa Gerard na kumfanya avimbe muda huo huo. Ilikuwa ni patashika nguo kuchanika jamani. G alitulia. Unaweza kusema sio yeye ambaye anakuwaga mkorofi na alikubali kushindwa. G, unaweza kwenda sasa. Niliamua kumfanya G aondoke maana ngumi za Frank zilizidi kiwango na yeye hakuwa akijitetea hata kidogo. Hivyo niliona naweza kuumia kwenye mikono yake. Nyumba ilichafuka kwa kweli. Siku ya furaha ikageuka kuwa na huzuni na taharuki za kutosha. Ah, walai, yani shoga yangu kazi unayo. Sasa unafanyaje? Na ndoa ndo basi tena au? Tatu aliniuliza. Wewe naye Tatu, hebu kaa kimya. Nilimfokea. Nikae kimya kivipi dada? Yaani unaachaje pesa ikuepuke kama hivi? Yaani kumkataa tajiri Gerard ni sawa sawa na kutupa mfuko wa pesa kwenye moto. Yaani kinachofuata ni kuteseka tu. We Tatu, unajua pesa itakuwa shoga yangu? Nilimwambia Tatu na nikijikuta nikicheka. Yaani Tatu sijui ni nini jamani. Sijui lini shoga yangu atakuwa serious. Yaani yeye muda wote analeta utani tu. Tatu aliniangalia kwa muda kisha akanijibu, ndio napenda hela ila nakwambia kweli. Yaani mimi kwenye ugali dagaa na amani nakataa kabisa. Bora nikale wali nyama huko vitani.
Zilipita siku mbili tukiwa hatujapata taarifa zote zile kutoka kwa G, na hii ilitupatia wasiwasi mkubwa sana. Kuna muda akili yangu iliwaza mbali sana na kuanza kuhisi huenda G amejimaliza. Wasiwasi juu ya G ulikuwa mkubwa sana, maana ukiachana na kila kitu, G bado ni binadamu na anahitaji kujaliwa kama watu wengine. Frank alifunga safari na kwenda nyumbani kwa G na kumuulizia, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa na taarifa sahihi. Kwa kuwa napakumbuka kule ambapo alinipeleka, mimi na Frank tuliamua kufunga safari na kwenda, maana tulifanikiwa kufika na Mungu mkuu tuliweza kumkuta G akiwa na hali mbaya sana. Sikujua alikuwa amekutwa na nini, haraka tulimchukua na kumwaisha hospitali. Tulimfikisha G hospitali akiwa na hali mbaya sana na kuwa anajitambua hata kidogo. Akaanza kupatiwa matibabu na vipimo vingine viliendelea. Baada ya pilika za hapa na pale, niliamua kurudi nyumbani kwa ajili ya kuangalia watoto na tusajigwe, maana alikuwa mama kijacho ambaye alikuwa akihitaji uangalizi kwa wakati huo. Ila mdogo wangu jamani ana mwili mzuri sana. Kitumbo kilikuwa kidogo kabisa kama mtu ambaye hawezi kujua kwa Tusa ni mjamzito. Nilifika nyumbani na kukuta nyumba ikiwa tupu. Niliita huku na huku, nilipoona ukimya umepitiliza, nilipata wasiwasi maana Tusa hajawahi kutoka na watoto pasi na kutoa taarifa. Niliamua kutuliza akili na kujiambia kuwa huenda ameenda tu dukani. Na kwa kuwa muda ulikuwa umeenda, niliingia jikoni na kuanza kupika. Jamani, hekaheka za mapishi zilinifanya nisahau kuwa kuna watu ambao hawapo nyumbani na sijui kama wako wapi. Baada ya kumaliza kupika ndio kama akili ilibustishwa hivi. Nikakumbuka kuwa kuna watu hawako nyumbani. Kidogo akili ilivurugika. Katika kuangalia angalia nilishangaa kuona simu ya Tusa ikiwa chini ya showcase na ilikuwa imepasuka. Hapo sasa mshale wa wasiwasi ukaanza kukimbia kwa kasi sana. Nilishika simu yangu na kumpigia simu Frank ambapo nilimsimulia hali halisi na akaniambia nitulie kwani anakuja. Nikiwa sina hili wala lile, alikuja dereva wa G na alionekana kuwa na wasiwasi sana. "Madam, yatupasa kuondoka," alizungumza dereva huyo. "Twende wapi na ulikuwa wapi mpaka G anapata matatizo?" "Huu sio muda wewe kuwa na maswali mengi. Huu ni muda wewe kuongozana na mimi. Na kuhusu watoto wako sehemu salama ambayo iko hatarini sasa ni wewe na G." Niliogopa lakini sikuwa na budi, niliungana na dereva huyo. Safari ilianza na ilifika mbali sana. Niliweza kumpa Frank taarifa ambayo aliahidi kukaa karibu na G. Tuliweza kufika kwenye nyumba nyingine kubwa sana ambapo nilikuta watoto wangu wakiwa wanacheza. Niliwaangalia na kusema kimoyomoyo, maisha yenu yamekuwa ni ya kutangatanga sana watoto wangu. Walifurahi wenyewe kuniona, walinikumbatia na kisha wakaendelea na shughuli zao. Kitu ambacho sikuambia ni kwamba watoto huwa wananiita mimi mama mkubwa na Tusa huwa anamuita mama. "Tusa, uko sawa?" nilimuuliza. "Niko sawa, vipi wewe?" "Niko sawa, ni nini kimetokea?" "Sina kitu najua dada yangu, ni vile dereva alikuja na kututoa eneo lile akiwa na wasiwasi sana. Nilishindwa kupigia maana mpaka sasa hivi sijui simu yangu iko wapi. Nilihisi kuvurugika tu, sikuweza kujua nini kinaendelea kwa wakati huo. Kwa wasiwasi ambao alinipatia dereva nilijikuta nikiogopa hata kutoka nje. Muda wote nilifanya mawasiliano na Frank kujua kama yuko sawa, lakini pia nilitaka kujua kama G ameweza kuamka. Asubuhi ya siku iliyofuata niliweza kupokea taarifa ya kuamka kwa G, hivyo niliamua kuweka uoga pembeni. Nilichukua gari na kuingia mtaani ikiwa ni safari ya kwenda hospitalini. "Tuli," G aliniita kwa sauti kavu akionyesha kuwa na maumivu kwenye koo lake. "Unaendeleaje?" "Niko vizuri. Vipi watoto wangu? Wako salama?" "Wako salama kabisa. Wewe kimekupata nini? Nashindwa kuelewa. Dereva wako hasemi, mnanichanganya tu." Nilijikuta nikifoka. "My dear, unaongeaje na mgonjwa kwa staili hiyo?" Frank aliniambia. "Ah, Frank usijali. Tuli yako na haki ya kupanic. Ukweli ni kwamba maisha yetu yako hatarini. Sijui nini kimetokea exactly, lakini sababu ya kwanza ni mali ambazo Maka anazitaka. Lakini pia Frank, mama yako yuko jijini na jana alivamia kwenye nyumba yangu ya maficho na kunifanyia hiki alichofanya." "Nini?" Niliuliza kwa mshangao wa hali ya juu. Frank aliinuka na kuanza kuzunguka huku na huku akiwa ameshika kichwa. Mwisho alishusha pumzi ndefu na kuuliza, "Mama yangu alipokuja Maka alikuwepo?" "Sina ninachokumbuka. Kitu ninachojua kwa sasa ni kwamba mali zote nimeweka chini ya uangalizi wa Tuli na ndio sababu Maka anakuinda Tuli." "Eh, umeenda kuniingiza kwenye moto mwenzio. Haya sasa, maisha kimbizana kimbizana yanaendelea. Kuandika mali kwenye jina langu na wewe.
Nililalamika huku nikimtisha na kumpiga. Ila pesa ni kitu kingine. Akili yangu ilianza kuwaza jinsi gani nitakuwa tajiri jijini Dar es Salaam. Ui! Vita yangu ni kubwa sana. Mtu ambaye nimemwamini amekuja kunigeuka. Mark sio mtu kabisa. Sijui kwa nini amebadilika sana, anasahau mambo niliyomfanyia. Alilalamika Je, utazani yeye ni mwema sana. Unavuna ulichopanda Je. Nimeshindwa kulipia kisasi lakini watu wengine wanalipa. Niliropoka kwa hasira. Funga domo lako na wewe. Frank alinifokea. Tuli anaongea ukweli, ni sawa anatakiwa kulipa lakini sio kwa kuacha mali mikononi mwa Frank. Utateseka mno. Je, ni nini kimetokea haswa haswa maana unatuchanganya? Mark mara mama mara na kwa nini mama amekufuata wewe? Frank aliuliza kwa jazba sana na kumsikiliza vizuri, unajua kabisa kuwa amepanic. Sijui, ila mama yako ana majibu sahihi. Kwa sasa hivi ni kuhakikisha kama tunakuwa sawa na mambo mengine tutajua baadaye. Na mtu ambaye anaweza kumtuliza mama yako ni wewe mwenyewe. Otherwise watoto wangu watazulika pale tu watakapojua walipo. Niseme kuwa maisha yangu ni kukimbizana kimbizana tu. Nilijikuta nikiwaza mengi sana juu ya watoto wangu, mwisho nikawaka kwa hasira. Ah, kudadeki. Yaani hakuna kupumzika. Maisha yangu yamekuwa kama kazi ya nyumbani jamani. Yaani kupumzika ni muda wa kulala tu. Gerald alijibu. Tuli, naomba unisamehe mno. Huu ni muda wa kuweka tofauti zetu pembeni na kuungana. Hilo jambo ni zito sana, kila mtu ana mawazo yake. Frank alitoka nje akiwa amechanganyikiwa hivi. Niliamua kumfuata ile natoka tu uso kwa uso na nesi fulani hivi. Usoni alikuwa amevalia barakoa ambayo ilinifanya nione macho yake vizuri. Na nywele zake zilifunikwa kiasi na zile kofia za wauguzi wa hospitali. Tulisalimiana na niliweza kupishana naye. Na yeye aliingia. Lakini moyo ulisita kwa haraka sana nikaingia ndani. Ah, dada, naomba unipishe nimhudumie mgonjwa, alizungumza msichana huyo. Unataka kumfanya nini kwani? Maana dakika chache zilizopita amebadilishwa drip na kuchomwa sindano. Niliuliza kwani moyo wangu ulikuwa na wasiwasi. Msichana huyo hakuweza kuniangalia usoni na muda wote alikuwa akiangalia chini. Dada, niko kwenye majukumu yangu na najua nini nataka kufanya. Ah, nesi samahani, huyu ni mke wangu. Unaweza kumwacha niangalie unachofanya ili alizike, Je alitetea. Hii ni kinyume cha maadili ya kazi yangu. Haya, nenda kamwite mkuu wako, mwambie nimegoma kutoka. Nilijibu na kwenda kukaa mbele yake. Lengo la kukaa mbele yake ilikuwa ni kuangalia kitambulisho chake ambacho alikuwa amevaa. Nilikiangalia kitambulisho kwa muda lakini sikuweza kuona kitu maana kilikuwa kimegeuzwa. Yaani kilikuwa nyuma mbele mbele nyuma. Nafikiri nikamuite dokta. Alizungumza nesi huyo na kuinua sinia lake la madawa na kuanza kutoka nje. Akiwa anatoka nilishtuka zaidi baada ya kumuona akiwa amevaa buti za mgambo. Ingawa sijui kiundani wauguzi wa hospitali huwa wanavaaje, lakini lile buti hapana. Lilinipa wasiwasi na kwa haraka nikatoka nje ili niweze kumfikia. Ilinitoka tu nje, nilijikwaa kwenye sinia la madawa ambayo msichana yule aliliachia na kuondoka. Na hakuwa ameachia sinia tupu. Aliacha mavazi yake pale ya wahudumu ya hospitali. Niliokota kila kitu na kurudi ndani. Nilichukua simu na kumpigia Frank ambaye alikuja chap. Kuna nini? Frank aliniuliza baada ya kufika wodini. Nilimsimulia Frank kila kitu pasi na kuacha hata nukta. Je, unawindwa? Alizungumza Frank. Basi kwa kuwa Frank ni msomisomi, aliamua kufanya mambo yake kisomi na baada ya juhudi zake pesa aliweza na mimi nipate bodyguard jamani. Nilizungumza tukiwa njiani mimi na Frank kuelekea nyumbani. Ah, wewe bodyguard wa nini wakati uko na mimi bwana? Thubutu, wewe unajua hata kurusha ngumi wewe. Kwanza ungemuona huyo mdada alikuwa na kijimbi chake kimoja hivi jamani, yule msichana amekomoa hadi mikono. Frank alikaa kimya kwa muda kisha akasema, mama na Mark wanajuana na wako pamoja katika hili. Unamaanisha nini? Namaanisha nilichoongea. Tuli, kwenye hili naomba ukae kwa kutulia. Mama yangu ni hatari sana. Nataka kujua imekuwaje ameweza kuungana na Mark na wamejuana vipi. Maana mimi nimemjua Mark kupitia G na Mark hakuwahi kuwa mtu wangu wa karibu kabisa. Ajabu amekuwa na urafiki mama yangu. Unanivuruga kwa kweli, niwaishe nyumbani nikapumzike. Muda huo kichwa kilichoka sana. Ukija kujumuisha na njaa ya kushinda siku nzima basi ndio wala kunywa maji ndio kabisa, yani naweza nikachizika.
Siku iliyofuata nilipata simu kutoka kwa Tatu. Shoga yangu aliniita niende nikaonane naye. Nilitamani nimuite nilipo lakini nilishindwa. Nilichofanya ni kwenda mimi na kujificha sana. Kwa mara ya kwanza nilivaa gauni kubwa jeusi, ushungi na ile kuficha uso wangu mzima na kuonekana macho tu, yani kibabu. Nilifika sehemu ambayo Tatu alitaka tuonane na niliweza kumkuta. Mambo, nilimsalimia. Makubwa. Kama sio mikosi ni kitu gani? Yaani mtu unawezaje kuja baa na mavazi kama hayo? Dada, pita kushoto, sihitaji hata hiyo salamu yako. Ila shoga yangu Tatu, kuna siku anaweza akalogwa hivi hivi. Mtu ajui anaongea na nani, yani anapayuka payuka tu. Nilisogeza kiti na kukaa karibu naye. Kisha nikafunua ile nikabu. Wewe naye vipi? Ah, nini unakuja kutuvalia haya mavazi huku jamani? Kweli? Nilitamani kumwambia mambo ambayo ninapitia lakini akili ya Tatu haiko vizuri. Nikaamua tu kutulia na kubaraguza na kucheka. Umenitia nini shoga yangu? Maana nimeacha kwa shughuli zangu huku ginjagija nimekuja kwako hapa. Kwamba ulitaka nisikuite au nimekumisi nikawa nikuite, kwani kuna ubaya? Sikuwa na la kuongea maana ningeonyesha kuchukia rafiki yangu angejisikia vibaya sana. Basi niliagiza juice kama kawaida yangu na kuanza kunywa polepole. Kuna mtu anataka uonane naye bana, ndio maana nimekuita. Alizungumza Tatu akinyanyua chupa yake ya Serengeti Light na kupiga pafu moja. Tatu, umeanza mambo yako ya baba si ndio? Acha kukalili maisha wewe. Tatu sasa hivi ni mtu wa level za juu sana. Sasa hivi Tatu ni mtu wa mambo makubwa. Kaa kwa kutulia alafu uone mambo yangu yalivyo mazito. Tuliendelea kupiga stori za hapa na pale. Katika 1 2 3 nilishtuka sana kumwona Mama Frank ambaye alinyesha moja kwa moja na kuja kukaa kwenye meza yetu. Huyu mama namuogopa mno jamani, maana ni mtu ambaye akiamua kupiga tukio, yaani anakupiga haswa. Na anaweza kupiga tukio muda wote ile wakati wote ule na hakuna kitu unamfanya. Tatu, huyu ndio mtu ambaye umekuja kunikutanisha naye au kuna mtu mwingine? Nilimuuliza Tatu ambaye alikuwa akitabasamu baada ya kumwona Madam Lulu. Hujafurahi jamani kumwona godmother wako? Tatu anakuuza mchana kweupe kabisa. Sijui anawazaje kumwamini Lulu kwani godmother wangu. Asante, niliinuka na kutaka kuondoka lakini Lulu akadaka mkono wangu na kunikazia macho. Hapo tukabaki tukiangaliana tu usoni. Usinijaribu, alizungumza Lulu lakini kwa kunitisha na midomo yake. Niliweza kuelewa kuwa nilikuwa nimemkazia macho usoni. Kwa hasira nilirudi na kukaa. Tatu, naomba utupishe niweze kuongea na mtoto wangu. Wewe jiagizie chochote kile na kuja kulipa. Lulu alimwomba Tatu. Tatu aliinuka na kwenda meza nyingine. Yeye ni kitendo tu cha kuambiwa, yeye anatekeleza. Tuli, unanijaribu au unahisi unanimudu? Lulu, nimeshachoshwa na vitisho vyako. Ni nini unataka tena kwenye maisha yangu? Wow. Kweli pata pesa tujue tabia yako. Tuli, ulikuwa kama kuku mkiwa wewe. Muda wote ukiongea na mimi unaangalia chini, lakini leo hii unanijibu kama unanimudu sana, si ndio? Kiukweli nilikuwa na wasiwasi sana na kwa wakati huo, lakini niliamua tu kujikaza na kuzungumza kama mwanamke ambaye anaweza kujisimamia mwenyewe. Ulisema nikae mbali na familia yako. Nimekaa nayo. Naona unanifuata tena. Shida ni nini Lulu? Furaha yangu unataka kiasi hiko ama? Eti nikiwa na furaha wewe unakosa amani? Funga mdomo wako kabla sijafuta ubongo wako muda huu. Sikuja mjini kwa ajili yako. Ninachotaka ni kile ambacho nastahili kuwa nacho, lakini kwa sasa unamiliki wewe, ikiwa wewe si mtu sahihi kabisa. Lulu aliendelea kubwata we. Nilitamani kumtumia ujumbe Frank, lakini nilijikuta nikipata wasiwasi, hivyo nikarudisha simu yangu kwenye pochi. We Lulu wewe, hebu tuache kuongea kama vindege viko mitini na tuongee kama wazazi au watu wazima ambao wanajua nini maana ya maisha. Nini exactly unataka kutoka kwangu? Wow, wow, wow. Very nice. Naona sasa hivi umeanza kuongea kipesa pesa na nimependa confidence yako. Na sasa naweza kusema kuwa nazungumza na mtu ambaye yuko matured enough. Sasa sijui nikuite tajiri mwenzangu au mfanyabiashara mwenzangu. Kwa kukurahisishia Lulu, kwa sasa hivi unaongea na tajiri. Tajiri ambaye huwezi kumfikia kipesa, kiakili wala kimawazo hata kidogo. Nilianza kijinadi ingawa nilikuwa na wasiwasi mno. Maneno ya karaha na kejeli ili kumfanya Lulu apate hasira zaidi, na ikiwezekana azungumze nini anataka, maana anazunguka zunguka tu na aseme nini anataka. Nikiwa naendelea kubishana na Lulu ambaye alibaki kinywa wazi baada ya kugundua kuwa nina dharau kuliko ya kwake, simu yangu iliita na nilipoangalia alikuwa ni hospitali. Nilipokea na kupokea maelezo kadhaa.
Sikutaka kuendelea kushangaa shangaa, niliinuka na kwenda kumwaga Tatu kisha nikaondoka. Safari yangu ilienda kukomea kwenye hospitali ambayo alikuwa amelazwa G. Nilifika na moja kwa moja nikaenda kwenye chumba cha daktari. Habari? Nilimsalimia daktari baada ya kuingia ofisini kwake. Salama. Sasa pasi na kupoteza muda, nitaka kujua kama mgonjwa wenu mmemtoa mwenyewe pasi na sisi kujua au imekuwaje. Unaongea kuhusu nini? Unataka kumaanisha nini? Kuwa G hayupo wodini au ni kitu gani? Ya, muda ambao nimekupigia nilikuwa wodini kwake. Sikumkuta yeye wala bodyguard wake ambaye ulimwekea. Na uko hapa unashangaa like hakuna kitu ambacho kikubwa kimetokea, si ndio? Lengo ni kuweka wale walinzi ili waweze kumlinda yeye, lakini haimaanishi kuwa ninyi mlitakiwa kumwacha. Mlipaswa muangalie. Nilijikuta nikipata hasira na kuanza kumfokea daktari wa watu ambaye hakuwa akijua nini kinaendelea. Niliinuka na kutoka nje na kumpigia simu Frank ambaye alipokea simu na sauti ya kwanza kusikia kutoka kwake ilikuwa ni sauti ya kilio. Sauti ya kilio cha Frank ilijua kunivuruga akili yangu. Nilijikuta nikiwa na wasiwasi naanza kutetemeka. Frank, uko wapi? Nilimuuliza kwa wasiwasi mno. Nyumbani, alijibu Frank huku akiendelea kulia, lakini pia sio sauti ya Frank tu. Niliweza kusikia sauti ya watoto wangu akilia. Akili yangu moja kwa moja ilihisi kuwa wako kwenye matatizo. Niliwahi kwenye gari na safari ya kwenda nyumbani ikaanza. Sikujali ninakoenda ni kuna balaa aina gani, ila nilitaka kwenda kujua usalama wa mdogo wangu na watoto wangu. Nilifika nyumbani, ajabu ulikuwa na watu wengi sana. Mapolisi walizungusha nyumba kwa zile kamba zao za njano. Hali ile ilinichanganya sana. Nilishuka kwenye gari nikiwa natetemeka sana na kwa mwendo haraka nikataka kupita, lakini polisi waliniwahi na kunidaka. Dada, huruhusiwi kwenda. Unamaanisha nini siruhusiwi kwenda? Hapa nyumbani kwangu. Nilijibu kwa hasira. Sawa, ni nyumbani kwako, lakini kwa wakati huu ipo kwenye ukaguzi. Please, lipisha jeshi la polisi liendelee na majukumu yake. Kuna watoto wangu humu ndani, nilifoka. Nikiwa naendelea kubishana na polisi ambaye alionekana kuwa makini na kazi yake, nilishtuka baada ya kuona machela ikitokea nje ikiwa na mwili wa mtu. Kwa kuangalia alionekana kuwa ni mwili wa mtu mzima kabisa. Niliamua kutumia nguvu ili kupita, lakini pia sikuweza kutokana na kuzuiwa na polisi hao. Niachie bana, hebu nimekwambia niache. Nilianza kulia na kulalamika. Tuli, tulia mama, ilikuwa ni sauti ya Frank ambayo alikuja nyuma yangu na kunikumbatia. Mtoto wangu ako wapi? Na huu mwili ni wa nani? Vipi kuhusu Tusa? Nilimuuliza maswali mfululizo. Huyu ni Gerard, ila kwa sasa tulia, kuna mambo mengi ya kufanya. Sawa, Gerard ni mtu ambaye amenitenda mengi jamani, lakini nilishakunjua nafsi na kumsamehe kwa moyo mmoja. Nililia mno, nilimlilia sana Gerard. Nilianza kumbuka siku ya kwanza ambayo nilikutana na Gerard na mpaka tukaanza mahusiano. Nilijikuta nikikumbuka mengi sana na kupelekea kwa maumivu makali sana moyoni mwangu. Kuhusu watoto usijali, wako nyumbani kwa Alex na wako salama kabisa. Nilikosa nguvu na kukaa chini. Sikujali jua lilikuwa kali kiasi gani. Mwili wa G ulipakiwa kwenye ambulance na utaratibu ukaondolewa kwenye eneo lile. Tuliongozana na polisi kwa ajili ya mahojiano mawili matatu, na kwa upande wangu sikuwa najua nini kinaendelea. Kimetokea nini? G anawezaje kutoka kwenye hospitali salama na umauti kuja kumkuta nyumbani? Nilimuuliza Frank ambaye hakunipatia jibu zaidi. Alitoa karatasi nyeupe yenye maandishi na kunipatia. Kwa utaratibu nikaanza kusoma. Dear Tuli, mama watoto wangu, mwanamke na nusu. Jua kuwa nakupenda sana na ninaendelea kupenda. Kama utabahatika kusoma ujumbe huu, naomba usome kwa utulivu wa hali ya juu na naomba usilie. Wacha nisisitize, please don't cry. I deserve kila kitu chenye maumivu katika maisha yangu. Najua nimekuumiza sana na kutenda visivyofaa. Najua juu ya yote niliyokufanya kwa moyo wako mzuri, kifo changu kitakuumiza sana. Sura yangu imeumbwa na haya, nimeshindwa kukuambia maneno haya uso kwa uso. Maneno yalikuwa ni makali sana, nilijikuta nikitiririkwa na machozi na kulowanisha karatasi lile. Nilifuta machozi na kuendelea kusoma. Tuli, kila nilichokiacha kwenye mikono yako, najua kipo mikono salama. Usije ukaambia watoto wangu kuhusu mimi, na ikiwezekana, hakikisha watoto wangu wanachukua jina la Frank na asimame kama baba kwao. Nakumbuka uliwahi kuniambia kuwa maumivu yako nitakuja kuyapitia. Nikwambie, nimeyapitia vilivyo. Tuli, unalia nini sasa? Mimi sio mtu wa kuliliwa mama, usinililie. Zaidi shukuru Mungu amekulinda kwenye mikono yangu michafu. Nakupenda sana Tuli. Mwambie Frank anisamehe sana, lakini pia awe makini sana na Mark, ingawa Mark ni ndugu yake wa damu kabisa. Natamani kuandika kila kitu, lakini huo muda sina.
Nashukuru nimefanikiwa kuaga watoto wangu kwa mara ya mwisho. Mwambie tu Sajigwe anisamehe sana, na akimpata mtoto huyo asije kumwambia kama mimi ni baba yake. Nawapenda sana na muwe na maisha mema. Nisamehe kwa kuamua kukatisha uhai wangu. Nilijikuta nikiangua kilio cha ajabu, nililia kana kwamba sina akili nzuri. Nilipiga kelele mno kwenye ile gari ya watu. Dada, dada kaa kimya, mmoja wa polisi alinituliza. Bro, unafokeje mtu akiwa na hali kama hii? Frank akijikuta akimfokea askari wa polisi. Tulifika kituoni. Tulitulizwa kwa muda kisha tukaingizwa kwenye chumba cha mahojiano. Nilizungumza mambo ambayo nilikuwa nayafahamu na Frank akazungumza mambo ambayo anayafahamu. Na baada ya kila kitu tuliweza kukabidhi ile barua na kuruhusiwa kurudi nyumbani. Njia amekufa kifo cha wasiwasi na maumivu makali sana. Nilizungumza nikiwa njiani na Frank. Tulikuwa tunarudi nyumbani kwa Alex maana tumeshakuwa mahomeless. Nyumba za G zote zilifungwa kwa ajili ya uchunguzi kwani walitaka kujua ni nini haswa kimemfanya G ajiue. Taarifa za G zilizagaa sana. Kila kona walitangaza kifo chake. Watu walijiuliza aliwezaje kujirusha gorofani jamani. Wale wenzangu na mimi wenye maisha magumu tulikosa majibu. Inawezekanaje Don kama huyu ajimalize tena kwa kujirusha gorofani? Tulifika nyumbani kwa Alex na kuwakuta watoto wakiwa salama, lakini Tusa alikuwa ni mtu wa kulia tu. Tusa aliponiona alikuja na aliinuka na kunikumbatia kwa maumivu makali. Alizungumza. G ameniaga mimi. Dada, G ameniambia maneno mengi sana lakini sikujua kama atafanya hivi. Mwambie amke, nimemsamehe mimi dada. Pole pole Tusa wangu, usilie mama. Nilianza kumtuliza maana da ni mambo mengi na mambo ya ajabu sana. Siku mbili zilipita, uchunguzi ulikuwa sawa na tukaruhusiwa kuzika. Msiba ulifanyika kwenye nyumba yake ambayo alikuwa akiishi. Siku za mazishi kulikuwa na watu wengi sana, ingawa G alikuwa na mapungufu, yeye alionekana kuwa kipenzi cha watu wengi sana. Tuliweza kupumzisha mwili wa G na mambo mengine yaliendelea. Nikiwa nimekaa chumbani na mawazo kama yote, alikuja Frank na kuniambia kuwa kuna mtu amekuja kuniona. Nilijiweka sawa na kutoka nje. Nilifurahi sana baada ya kumuona baba na mama wa ziada. Yaani walikuwa ni wale ambao nilikuwa nikiwafanyia kazi za ndani kipindi cha nyuma. Niliwasogelea kwa pamoja na kuwakumbatia. Pole sana Tuli, walinipa pole. Poleni pia kwa kupoteza mtoto. Niliwaambia hivyo kwani wao ndio walimsimamia G kipindi ambacho alipoteza wazazi na kudhulumiwa mali. Niliweza kuongea nao mambo mengi sana na kwa siku hiyo walinipa siri nyingi sana. Baada ya wiki moja, mwanasheria wa G alikuja na kunikabidhi kila kitu. Nyie, jamani. Baada ya kila kitu leo hii mimi ni Don. Kwa kuwa sikuwa nikijua mambo mengi sana kuhusu hiyo kampuni sijui nini, niliamua kumpa Frank nafasi kubwa ya kuisimamia makampuni maana mimi hapana kwa kweli, yani sijui. Tukiwa hatuna lile wala la, ghafla tu akaingia Madam Lulu akiwa na Mark. Kwanza sote tulishtuka na kusimama. Nyuso zao tu zinaonyesha kuwa ni watu ambao wamekuja kishari zaidi. Tusa, nenda na watoto chumbani waweke vizuri, afu waweke katuni, sauti ya juu kama wanavyopenda. Frank alimpa maelekezo Tusa. Aisee, mnajiachia kwenye mali za watu. Frank, umeanza kutoka na kitambi. Alizungumza Mark huku akinyanyua mguu wake na kuweka juu ya kochi. Mark, are you mad? Au ni uchafu wako umepitiliza kichwani na kufanya kuwa mwenda wazimu? Nilimuuliza Mark kwa ukali. Mark kwa hasira alinisogelea na kutaka kunichapa kibao, lakini Frank aliwahi na kudaka mkono wa Mark, lakini pia aliweza kumshushia ngumi nzito iliyomfanya ateme tomato kidogo. Lulu alimsogelea Frank na kumchapa kibao kimoja na kuanza kumfokea. Hivi wewe umelogwa au una nini? Unawezaje kumpiga ndugu yako kwa ajili ya huyu mpuzi mmoja? Ndugu? Ndugu gani? Frank, Mark ni mdogo wako. Baada ya kuzaa wewe niliweza kumzaa Mark. Tofauti yenu ni moja tu ya kuwa kila mtu na baba yake. Aha, unamaanisha nini? Frank alimuuliza mama yake. Utakuja kujua, maana nataka nizungumze ili mbele ya familia nzima. Nyote mumjue ndugu yenu, lakini pia baba yako ajue kuwa nina watoto wengine mkiachana na nyinyi. Mama, hivi unajisikia vizuri wewe? Frank alimuuliza mama yake. Cha muhimu kwa sasa ni mali za kaka yako Mark kupatikana. Hayo mengine yote yataongeleka. Ila Lulu wewe ni kiboko. Yaani kwa hiyo ukachiti ukiwa kwenye ndoa, si ndio? Nina wasiwasi hata hawa kina Grace sio tu Mr. Deo. Nilimwambia Lulu kwa dharau sana.
Jamani, ila siku hii nilijua kulenga kwenye mshono. Lulu alichukia na kutaka kunichapa kibao, lakini alishindwa, kwani muda huo huo aliweza kufika baba yule ambaye alichukua majukumu ya kumlea G. Hakuwa mwenyewe, kwani aliongozana na mapolisi. Niliwaza kuna nini tena kingine mpaka baba anakuja nyumbani akiwa na mapolisi jamani. Lulu aliogopa sana, lakini hakuweza kukimbia kwani mlangoni kulikuwa na polisi watatu. Askari polisi wa kike alimsogelea Lulu na kwa sauti ya ukakamavu na busara akamwambia, Lulu Manase, uko chini ya ulinzi kwa kosa la kuhusika kwenye mauaji ya Mr. and Mrs. Magimbi miaka kadhaa iliyopita. Kwa sasa utatakiwa kukaa kimya na kuruhusu jeshi la polisi kufanya majukumu yake. Mr. and Mrs. Magimbi ni wazazi wa Gerard. Sote tulibaki midomo wazi jamani. Jeshi la polisi likafanya majukumu yake na kuondoka wakiwa na Lulu ambaye alikuwa kimya akibaki kulalamika tu. Tuli, utalipia hili. Umekuwa mikosi kwenye familia yangu. Nilibaki nikijiliza tu mimi, yani hata sijui mambo yalikuwa naendaje. Kesi ya Mama Frank ilitumia miezi miwili kusomwa mahakamani na ushahidi wote ukamwangukia Mama Frank na kupelekewa kufungwa kifungo cha maisha. Mali zote za Mama Frank zilionekana kuwa za utapeli na zinaanza kutaifishwa. Frank hakuwa sawa kabisa. Nilionea huruma ndugu zake ambao walikosa hata makazi wakina baba yao. Niliamua kuwatoa Mbeya na kuwaleta Dar es Salaam na kuwakabidhi nyumba ile ambayo alinikabidhi G kwa mara ya kwanza. Sikuishia hapo. Niliwafuata wadogo zangu kijijini na kuja kuishi nao, maana walikuwa wakiteseka sana kwa shangazi yao. Mwaka mzima ulipita huku Frank akiwa hataki kuonana hata mama yake. Lakini kama ujuavyo nguvu ya mwanamke, niliweza kumshawishi na mwisho alienda kumwona mama yake. Na sikumaanisha aende mwenyewe, nami kama ubavu wake wa kushoto, jamani, niliungana naye. Siamini kama umekuja mwanangu, alizungumza Lulu ambaye alikuwa nyuma ya nondo na mavazi yake ya orange. Frank alibaki akiangalia chini na machozi alimtiririka, maana mama yake alishachoka na kukonda sana, na kuzingatia mama ni mama jamani. Tuna muda mchache sana mama, tumepatiwa dakika 10 tu, alizungumza Frank. Nashukuru sana kwa kukuona Tuli, asante sana. Grace ameniambia kuwa wewe ndio unawasaidia kwa sasa, alizungumza Lulu kwa sauti ya majonzi. Frank alionekana kuwa na hasira, hivyo alijibu mamake, mama, usifananishe roho yako na ya Tuli. Ah Frank, hicho sicho ambacho kilituleta huku, nilimfokea Frank. Usijali Tuli, Frank ana haki na kila kitu. Sikuwahi kuwa mama bora kwake hata siku moja. Nilimtoroka na kumwacha baba yake akiwa na miezi 8 tangu azaliwe. Na huku ndiko nikakutana na baba yake Mark na kupata mtoto ambaye ni Mark. Baada ya mihangaiko yote hiyo, still nikarudi kwa Mr. Deo ambaye ni mume wangu wa ndoa na maisha yakaendelea. Uoga na wasiwasi ndio ulinifanya pia kumwacha Mark kwa baba yake akiwa na miaka 3. Nyie, hivi wanawake kama Lulu bado wapo au? Yaani unamwachaje mtoto wako mdogo na kwenda kwa mwanaume mwingine? Frank akamwangalia mama yake kwa muda kana kwamba alikuwa anamtafakari hivi. Mwisho akamwambia, nawaza wewe ni mwanamke au kuna roho nyingine iko ndani yako. Anyway, mimi na Tuli tunakaribia kufunga ndoa, lakini pia kwa wazazi. Mungu asimamishe sana na baraka zangu ziko juu yenu watoto wangu. Tuliongea mengi sana na Lulu ambaye alionekana kujutia mambo mengi sana mabaya ambayo aliyafanya, na hatimaye muda ukaisha na kurudi nyumbani. Siku ya harusi yangu na Frank ilifika. Ilikuwa ni siku ya furaha sana. Naweza kusema kuwa furaha ya kweli ni hii ambayo naipata sasa hivi. Alex bana, mzee wa vituko, hakuwa mbali na mimi hata kidogo. Anaelia ni nani jamani? Niliuliza baada ya kusikia sauti ya mtoto akilia. Ah, Gerard huyo kama kawaida yake. Analilia maputo wenzie, alijibu Tusa. Gerard ni mtoto wa Tusa ambaye tulimpa jina la baba yake ikiwa kama ni sehemu ya kumwenzi. Ndugu wapenzi wasikilizaji, mpaka nilipofikia niseme kuwa sina la ziada na huu ndio mwisho wa kisa chetu. Mungu akubariki sana wewe ambaye umekuwa nami tangu mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii. Simulizi hii kwa jina ilikuwa inaitwa Tuli, imekuwa na sehemu 3. Imeandikwa na watunzi Patricia Damas na Rita Stories. Msimuliaji wako ni mimi Dada G kutoka Simulizi Mix Entertainment.